The Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Let's pray. God Almighty, we thank you
Mungu mkuu, tunakushukuru
for this moment and this time that you give us.
kwa ajili ya wakati huu na muda huu ambao umetupa.
We want to glorify your name
Tunataka kulitukuza jina lako
for all your goodness in our lives.
kwa wema wako wote katika maisha yetu.
We celebrate you for this church.
Tunakushangilia kwa ajili ya kanisa.
We thank you for this congregation.
Tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili.
We are happy, God Almighty, to do that you are among us.
Tunayo furaha kwa sababu Mungu tunatambua uko miongoni mwetu.
Because you said where two or three are gathered in your name, you are there.
Sababu sema walipo wawili watatu kwa jina lako, nawe upo hapo.
Show us your presence.
Tuonyeshe uwepo wako.
We want to see the effects of your presence in the name of Jesus Christ.
Tunataka kuona matokeo ya uwepo wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Can we clap our hand for Jesus Christ?
Naweza kupiga makofi yetu kwa ajili ya Yesu.
Clap our hand for Jesus Christ.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah. Glory to God. Glory. Glory to God. We may be seated. Hallelujah. It's an honor for me to be again among you today.
Kwangu mimi kuwa miongoni mwenu tena.
And I praise God, I thank God for my brother who has been doing a very great job interpreting me.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa kunitafsiria.
Brother Lusadio.
Kaka Lusajo.
Can you clap your hand for him? Clap.
Naweza kupiga makofi kwa ajili yake.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
He has been doing a great job because I cannot preach without him. He's preaching with me.
Amekuwa akifanya kazi njema na siwezi kuhubiri bila yeye kwa sababu amekuwa akihubiri na mimi.
Since yesterday, we have started our seminar on the power of prayer.
Tangia jana tumeanza semina yetu ya nguvu ya maombi.
And yesterday, I introduced the seminar by speaking to you about how I found that prayer is powerful.
Na jana tumeanza semina nikakufundisha jinsi ambavyo nimeona kuwa maombi yana nguvu.
I was converted, I came to Jesus Christ, and I lived the experiences of the power in prayer.
Niliokoka na nikaja kwa Yesu na nikaishi matokeo ya nguvu ya maombi.
For sure, I was assisted by my spiritual father who let me know that I should have prayer and the Bible as my new friends.
Na nisaidiwa na babangu mlezi ambaye alinifundisha kuwa na maombi na Biblia kama marafiki zangu wapya.
And all things working for the good of those who love God. I found myself in a time where I was not studying and I spent a lot of time in prayer.
Na ikiwa mambo yote nafanya kazi kwa wema kwa ajili ya mpendao Mungu, nijikuta nimekuwa katika wakati ambao sikuweza kwenda shule, kwa nikatumia muda wangu mwingi kwenye maombi.
And I think yesterday I gave you 2 or 3 testimonies in the beginning of my spiritual life that really pushed me to believe that prayer is powerful.
Na nadhani jana nimekupa takribani shuhuda mbili kama tatu katika mwanzo wa maisha yangu ya wokovu ambayo yanathibitisha kwamba maombi yana nguvu.
And it even led me 10 years back that I wrote a book on the power of prayer.
Na ikaniongoza hata miaka 10 nyuma nikaandika kitabu cha habari ya nguvu ya maombi.
Today, I'm going to continue where I stopped yesterday.
Na leo naenda kuendelea nilipoishia siku ya jana.
Yesterday, I spoke about the first point on power of prayer, saying prayer can change situations.
Na jana nimeongea kwenye sehemu ya kwanza ya nguvu ya maombi, nikasema maombi yanaweza kubadilisha hali.
Prayer can change situations.
Maombi yanaweza kubadilisha hali.
Let's read together James chapter 5,
Tusome pamoja waraka wa Yakobo sura ya 5
verse 13 to 18.
mstari wa 13 mpaka ule wa 18.
James chapter 5,
Waraka wa Yakobo ile sura ya 5
verse 13 to 18.
mstari ule wa 13 mpaka 18.
The Bible says, is any one of you in trouble?
Inasema mtu wa kwenu amepatikana mabaya, na aombe.
He should then pray. Is anyone happy?
Ana moyo wa kuchangamka,
Let him sing songs of praise.
na aimbe zaburi.
Is any one of you sick?
Na mtu kwenu amekuwa hawezi,
He should call the elders of the church to pray over him
na awaite wazee wa kanisa nao wamuombee,
and anoint him with oil in the name of the Lord.
Akumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
And the prayer offered in faith
Na kule kuomba kwa imani
will make the sick person well.
kutamwokoa mgonjwa yule.
And the prayer offered in faith
Na kuomba kule kwa imani
will make the sick person well.
kutamwokoa mgonjwa yule.
Hallelujah. The Bible says, when we pray with faith, even a sick person may be made well.
Hallelujah. Biblia inasema tunapoomba na pamoja na imani, hata aliye mgonjwa anaweza akafanyika mzima.
Meaning healing can come in somebody's life through prayer with faith.
Inamaanisha uponyaji unaweza ukaingia katika maisha ya mtu kwa kupitia maombi.
We pray for sick people with faith because faith is the assurance of the things we hoped for.
Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa pamoja tukiwa na imani, kwa sababu imani ni uhakika wa mambo yale tunayoyatarajia,
But it's also the demonstration of things that we don't see.
lakini pia ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
When you pray with faith,
Unapoomba kwa imani, unasema
you are saying, this patient who's sitting here, who is sick, he has HIV, he has tuberculosis, he has hypertension.
mgonjwa huyu aketie hapa ambaye anaumwa, ana virusi vya ukimwi, ana ugonjwa wa kupumua, ni mgonjwa.
When I pray for the person, I have faith that the person will be well.
Ninapomwombea mtu huyu, ninayo imani kwamba mtu huyu atakuwa mzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because you have the assurance of things you hope for.
Kwa sababu unao uhakika wa mambo unayoyatarajia.
Faith is not hope.
Imani sio matarajio.
Faith is the assurance that you put on the hope.
Imani ni uhakika ambao umeweka katika matarajio yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
You hope that your future will be better.
Unatumaini kwamba hatima yako itakuwa bora.
You hope that something will come in your future.
Unaamini kwamba kitu itakuja katika mbele yako, siku za mbele.
But faith is not about future.
Lakini imani sio kwa habari ya mambo yajayo.
Faith, it's about now.
Imani ni kwa habari ya sasa.
Faith, it's bringing in present what you hoped in the future can be done, for it to be done now.
Imani ni kuleta katika wakati huu unachotarajia kitatokea baadaye kwa kile kutokea sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
But it's also the demonstration of things that you don't see yet.
Lakini pia ni utendaji wa mambo usiyoyaona kabla kwanza.
That's why in my dictionary, I define faith as to see without seeing for you to see.
Na ndio maana katika kamusi yangu nilitafsiri imani kwamba kuona bila kuona ili wewe uone.
See without seeing for you to see.
Kuona pasipo kuona ili uweze kuona.
Faith means you see in the spirit
Imani ni unaona katika roho
the things that are not existing now.
mambo yasiyokuwepo sasa.
Somebody is crippled,
Mtu ana ulemavu
but you see him walking.
lakini unamuona akitembea.
Somebody who's bedridden, you see him stood up, stand stood up.
Mtu ambaye amelazwa unamuona akiinuka.
Things that you don't see, you foresee them in your spirit.
Vitu usivyoviona unaviona kabla ndani ya roho yako.
And then the end point of it, what you dreamt of, you can see it.
Hadi na mwisho wake sasa ulichokiota sasa unaweza ukakiona kiuhalisia, unaweza ukakigusa, unaweza ukakiona.
You can touch it. You can experience it. That's why Bishop David Oyedepo says, the future that you cannot picture, you will never feature in it.
Na ndio maana Askofu David Oyedepo anasema kwamba yaliyo mbele ambayo huwezi kuyapiga picha ndani ya akili yako hauwezi kuwepo ndani yake.
The future that you cannot picture, you will never feature in it.
Ule mwisho usioweza kuuona hauwezi kuwepo ndani yake.
People of God, you have to be a dreamer.
Watu wa Mungu, lazima uwe muota ndoto.
You have to be a dreamer.
Lazima uwe muota ndoto.
Listen to me. It's only when you dream things.
Nisikilize. Ni pale ambapo unaota vitu.
Then I'm not talking about dreaming when you sleep.
Na siongelei kwa habari ya kuota ukiwa umelala.
I'm talking about dreaming where you are awake.
Naongelea kwa habari ya kuota ukiwa macho.
Meaning you see yourself walking by feet or being in a badiadi, but you dream driving a car.
Maisha unajiona mwenyewe ukitembea kwa miguu au kuwa ndani ya bajaji, lakini unaota ukiendesha gari.
You see yourself not in that badiadi now, but you dream yourself Driving your own car.
Unajiona mwenyewe. Ujioni sasa katika bajaji ile sasa, Lakini unajiota ukiendesha gari yako mwenyewe.
Am I talking to somebody?
Hivi naongea na mtu sasa?
You have to dream a future.
Inakupasa kuota mambo yajayo, kwa sababu usipoota kesho yako na katika picha zako hapa unapojiombea, unaweza usijione.
Because if you don't dream your future, in your pictures that you make for yourself, you might not see them. Hallelujah. When I got married, I was a student.
Hallelujah. Nilipooa nilikuwa bado ni mwanafunzi.
It's another testimony that I can give you.
Ni ushuhuda mwingine ambao naweza nikakupa.
I was a student in medical school.
Nilikuwa mwanafunzi katika chuo cha udaktari na nikaoa.
And I got married. I was staying in a one-bedroom house.
Nikiwa naishi katika chumba kimoja, nyumba ya chumba kimoja.
And that one bedroom, I built it myself.
Na hicho chumba kimoja nikijenga mwenyewe nikiwa bado mwanafunzi kwa miezi 4, bila mshahara, bila chochote, hamna kitu, lakini kwa imani tu.
As a student, in 4 months, with no salary, no bursary, nothing, but only with faith. Only with faith.
Kwa imani tu.
I can give you that testimony, but let me go to the matter that I'm taking today.
Nataka kukupa ushuhuda huo. Lakini kwa nikupeleke kwenye jambo ambalo naifungua leo.
Now, me living in that one bedroom, 5 meter 40 times 4 meter 80,
Sasa mimi nikiishi ndani ya kile chumba kimoja katika mita 5 kwa mita 40,
I was dreaming myself in something bigger.
nilikuwa najiona na nikiota niko katika kitu kikubwa.
I was in a one bedroom where when I leave the bedroom, I'm in the living room.
Nikiwa katika chumba kimoja, nikiondoka katika kile chumba niko sebleni,
I live there, I'm this side.
nikitoka huko nipo upande huu.
But I was dreaming myself in a very big house.
Lakini kwa naota najiotea nikiwa najiotea niko katika nyumba kubwa.
Today I live in a big house, a very big house.
Leo naishi katika nyumba kubwa, nyumba kubwa sana.
I was dreaming, and things that I dream, I see them happening.
Nilikuwa ninaota na vitu nilivyoviota naviona vikitokea.
I dream being not asleep, but being awake.
Nilikuwa naota sio nikiwa nimelala, nilikuwa macho.
And my dream now becomes faith that I bring into my life to say not only hope, but adding to that an assurance of that hope to happen.
Na ndoto zangu sasa imekuwa imani ambayo ninaileta katika maisha yangu, kusema si tu tumaini, lakini kufika katika hatua ya uhakika kwamba ile tumaini itatokea.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
Hope, it's an ingredient of faith.
Tumaini ni miongoni mwa viungo vya imani, lakini tumaini sio imani.
But hope is not faith. To hope, you have to add the assurance of things to happen now.
Kuwa na tumaini lazima uwe na uhakika kwamba mambo yatatokea sasa, kwa sababu tumaini nakwambia kile unachokitarajia unaweza kiona baadaye, lakini imani nakwambia
Because hope tells you that what you hope for, you can see in future. But faith tells you, you can bring to present what you hope that can happen for you in future.
unaweza ukaleta kile unachokitumaini ukakileta katika wakati huu kile ambacho unaona kitatokea baadaye.
Now, when you pray with faith, you look at somebody who is sick, you say, I hope that this person one day will be okay.
Tunapoomba na imani, unamuona anayeumwa, unasema natumaini kwamba mtu huyu siku moja atakuwa mzima, lakini ninakataa
But I refuse to wait for that one day. I want to bring an assurance that that healing of future can happen now.
kukataa kusubiria hiyo siku moja. Nataka nilete uhakika kwamba ule uponyaji wa baadaye unaweza ukatokea sasa.
And the ingredient that I bring there, it's called faith.
Na kiungo ninachokileta sasa hapo inaitwa imani.
That to see without seeing for you to see.
Ile kuona bila kuona ili uweze kuona.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because prayer with faith changes situations.
Kwa sababu maombi na imani inabadilisha hali.
I spoke to you yesterday about the lady we prayed for who had cancer.
Nilikuwa na wewe jana nilikuwa naongea na jana kwa habari ya jana, kwa habari ya binti alikuwa na kansa nilipokuwa Kinshasa, yuko London.
And she was in London, I was in Kinshasa. You know, even myself,
Unajua hata mimi mwenyewe
I was diagnosed with hypertension, high blood pressure.
nilipata ugonjwa wa mshtuko wa damu,
I was diagnosed.
shinikizo la damu,
37 years old.
miaka 37.
Diagnosed with hypertension.
Ugonjwa wa shinikizo la damu.
That day I was just doing my ward round at work, and then I felt very tired.
Nilikuwa nafanya tu shughuli zangu ofisini na nikajiona nimechoka sana.
I've been having the headaches the whole week.
Napata magonjwa, maumivu ya kichwa wiki nzima.
And then suddenly, the nurse who was working with me advised me to sit down.
Na ghafla yule nesi msaidizi alikuwa anafanya na mimi akanishauri nikae.
And I sat.
Nikaketi.
Then she asked to check my blood pressure.
Akasema ngoja angalie damu yangu.
And she checked my blood pressure.
Akaangalia.
When we look at the monitor,
Ukiangalia ile kioo,
she screamed, "Yo!
alipiga kelele, yo!
Yo!"
Yo!
It was very high on the monitor.
Ilikuwa
220 over 132.
msukumo wangu wa damu ulikuwa uko juu sana, 230 juu ya 132.
The normal one should be below 140 over 90.
Ya kawaida inabidi iwe chini ya 140 kwa 90.
And I'm 37 years old.
Na nina miaka 37 tu.
I have that with symptoms, fatigue, headaches.
Akaangalia hiyo na dalili Kuchoka, maumivu ya kichwa.
He says, no, this is terrible, doc.
Akasema hapana, hii ni mbaya daktari, lazima uchukue vidonge hivi kushusha shinikizo la damu.
You must take this tablet to drop the blood pressure. And then they called the specialist physician, Dr.
Wakamuita sasa wataalamu wa afya, Daktari Clenas akaja pale akatazama,
Clemens, a white guy. He came. Then he looked. He says, we must do this blood test and do this once.
sema lazima tufanye vipimo vya damu, fanya hivi.
And he started to speak to me.
Akaanza kuongea na mimi,
He asked me about the story of my family.
akaanza kuuliza habari za familia yangu.
I said, yes.
Nikasema ndio.
My father had blood pressure.
Sema ndio, babangu alikuwa na shinikizo la damu.
Yes.
Ndio.
I'm not the firstborn. My big brother had high blood pressure.
Sio wa kwanza mimi, hata kakaangu mkubwa amewahi kupata hii shinikizo.
And then at 38, he had a stroke.
Sasa hapo niko 38. Akiwa na 38 akapata mshtuko.
And then after 7 days, he died.
Baada ya siku 7 akafa.
He died, he was 38 years old.
Kakaangu akafa na miaka 38.
Now the doctor told me, doctor, you are very sick.
Sasa daktari akaniambia, daktari, unaumwa sana.
We have to admit you in high care or in intensive care unit because you are very sick.
Inabidi tukulaze ICU, uangalifu wa karibu, kwa sababu wewe unaumwa sana.
I said, no, doc, you're exaggerating.
Nikamwambia hapana daktari.
I'm not that sick.
Hii ni kitu kidogo. Siumwi sana mbona?
Just give me tablet, I'll go home.
Nipe tu vidonge nitaenda nyumbani.
I knew what I wanted.
Nijua ninachokitaka.
He insisted. I also insisted.
Akasisitiza. Na mimi nikasisitiza.
And then he said, I'm going to give you medications, but you have to sign here that you refuse hospital treatment.
Akasema ninaenda kukupa dawa. Lazima uweke sahihi hapa kwamba umekataa matibabu ya hospitali, ili chochote kitokea kwako, kwa sababu unaweza kupata mshtuko huko nyumbani na haisiwe shida yangu, kwa sababu wewe nyinyi madaktari ni wakorofi.
So that if anything happened to you, because you might have a stroke at home, and it's not my fault. Because you doctors, you are stubborn. But me, I was not stubborn because I'm a medical doctor.
Mimi sikuwa nawasumbua kwa sababu mimi ni daktari.
I was stubborn because I knew who I am.
Nilikuwa nasumbua kwa sababu nilijua mimi ni nani.
I was stubborn because I knew that I cannot have it.
Na nilikuwa namsumbua kwa sababu nilikuwa najua siwezi kuwa na shinikizo la damu.
You know, I remember one testimony again of Bishop David Oyedepo.
Na nakumbuka ushuhuda mwingine tena wa Askofu Oyedepo.
He was diagnosed with hypertension.
Naye alipata shida hii ya damu.
Then he told the doctor, no, it cannot be.
Akamwambia madaktari hapana, haiwezekani.
The doctor said, why it cannot be?
Akasema kwa nini haiwezekani?
I said, it's like you telling me that I'm pregnant and I accept to give you my urine to test if I'm pregnant or not.
Akasema sasa na wewe kuniambia mimi kwamba mimi nina ujauzito na nikubali kukupa mkojo wangu upime kama mimi na ujauzito.
You're going to say you are stupid.
Utasema wewe ni mjinga.
How can a man be pregnant?
Mwanaume anakuwaje na ujauzito?
Now, because a man cannot be pregnant, I cannot have hypertension.
Sasa kwa sababu mwanaume hawezi kuwa na ujauzito, mimi siwezi kupata shinikizo la damu.
Hallelujah. That is his own definition of that.
Hallelujah. Hiyo ni utafsiri yake yeye mwenyewe.
But for me, I was knowing that I cannot have high blood pressure.
Sasa na mimi nilikuwa nafahamu kwamba siwezi kuwa na shinikizo kubwa la damu.
Because now you become slave of tablets.
Siwezi kuwa mtumwa wa vidonge.
So taking tablets every day.
Kuchukua vidonge kila siku.
I took the tablet home.
Nikachukua vidonge nikaenda nyumbani.
I signed that I refused to be admitted.
Nikaweka sahihi kwamba nimegoma kutibiwa.
I went home.
Nikaenda nyumbani.
I told my wife.
Nikamwambia mke wangu.
And then now we had to agree with my wife.
Na sasa tukaanza kukubaliana.
That's why it's important to be well married.
Ndio maana ni vizuri kuoa na vizuri.
She's as spiritual as I am.
Yeye ni wa kiroho kama nilivyo.
And I told her, I said, baby, I cannot be taking this tablet every day.
Nikamwambia mke wangu siwezi kuwa nabeba hivi, natumia vidonge hivi kila siku.
I am not a slave.
Mimi sio mtumwa.
I am a child of God, freed by Jesus Christ, not to be slave of tablets.
Mimi ni mwana wa Mungu. Nimewekwa huru na Yesu. Sio kuwa mtumwa wa vidonge, nimegoma.
I refuse. People, I'm not again, I'm not here talking down everybody who takes tablet.
Mimi siwasemei vibaya kila wanaochukua vidonge, hapana, msinielewe vibaya.
No, don't misunderstand me. I'm talking about myself. I'm a medical doctor.
Najiongelea mwenyewe. Mimi ni daktari wa afya.
I'm a specialist, but I refuse to be treated by medicine.
Mimi ni mtaalamu, lakini nimegoma kutibiwa na dawa.
I know there is a God in heaven.
Najua yupo Mungu mbinguni.
That was my decision.
Huo ndo ulikuwa uamuzi wangu.
That's my choice.
Hiyo ilikuwa ni ya kwangu mimi.
My wife and I, we prayed.
Mke wangu na mimi tukaomba, tukakubaliana kwamba sina mshinikizo kubwa wa damu na sipaswi kuchukua vidonge.
We agreed that I don't have high blood pressure and I don't have to take tablets. And I dropped the tablet.
Na nikaachana na vidonge.
Now the devil spoke to me.
Sasa shetani akazungumza na mimi.
He told me, you're going to die.
Akaniambia utakufa.
Remember, your big brother died at 38.
Kumbuka kakako mkubwa alikufa na miaka 38.
He had a stroke.
Alipata mshtuko.
You are 37.
Wewe una 37.
In your family, check.
Familia yako, angalia wale wana wa kwanza wapate wa mama yako walikufa, nawe pia utakufa.
All the firstborn on the side of your mother, they die. You're going to also die. You won't reach 40.
Hautofika miaka 40.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is something in my life that I like.
Kuna kitu katika maisha yangu ninachokipenda ni pale shetani anaponipa changamoto
It's when the devil challenges me. Or when there is a confrontation about a truth that I know in the Bible.
au kunapokuwa na msukumo juu ya kitu ambacho najua kiko katika Biblia.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
That's my secret.
Hiyo ndio siri yangu.
Whatever is written in the Bible, I believe it.
Chochote kilichoandikwa katika neno na kiamini.
Even if science says it's opposite of that, I don't have to believe science.
Hata kama sayansi inasema ni kinyume, sihitaji kuamini sayansi, naamini neno la Mungu.
I believe the word of God. Hallelujah.
Hallelujah.
I stopped. I never take the medication.
Nikaacha. Sikuchukua yale matibabu.
The devil told me, you're going to be paralyzed at 38.
Shetani akaniambia utapoza Miaka 38.
You might even have stroke and you'll never reach 40.
Unaweza kupata pia mshtuko na hutofika 40.
You'll never reach 40.
Hautofika 40.
People of God, let me tell you, I'm 51 and I've never taken those tablets.
Watu wa Mungu niwaambie, nina miaka 51 sasa. Sijawahi kuchukua vidonge vile.
I've never had a stroke.
Sijawahi kupata mshtuko wowote.
And if you check my blood pressure now, always normal, 120 over 76.
Na ukiangalia shinikizo langu la damu sasa liko kawaida.
If you check it now, if there is a blood pressure machine now, you bring it.
120 mpaka kwa 76. Ukichukua sasa, kama kuna kipimo cha kupima mwendo wa damu unaweza kaangalia 120 kwa 76.
You're going to check me here. It's 120 over 76. Never goes high, never goes down.
Haiendi juu, haiendi chini.
Because the ones who control my heart, it's God and myself through my tongue.
Kwa sababu anayetawala moyo wangu ni Mungu na mimi mwenyewe kupitia ulimi wangu.
The Bible says life and death are in the power of your tongue.
Biblia inasema uzima na mauti vipo katika nguvu ya ulimi wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says the prayer in faith will make the sick well.
Biblia inasema maombi yale kwa imani yatafanya yule mgonjwa awe mzima.
I believe in that.
Ninaamini katika hilo, nikaliomba kwa ajili ya hilo, na mimi ni mzima.
I prayed for that and I'm well. Since ever, I am well.
Tangu siku hicho ni mzima.
Since ever, I am well.
Tangu kipindi hicho mimi ni mzima.
Now somebody is looking at me and say, Pastor, you might have a stroke one day.
Na mtu anaangalia anasema, mchungaji, unaweza kupata hiyo mshtuko siku moja.
The devil could not make me have a stroke.
Shetani hakuweza kunipa huo mshtuko.
He will never do it because he can't.
Hatoweza kufanya. Haiwezekani kwa sababu hawezi.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's my faith.
Hiyo ni imani yangu na ninaitangaza kwa sababu Biblia inasema maombi katika imani.
And I declare it because the Bible says the prayer in faith. And the Bible continues to say,
Na Biblia inaendelea kusema
the prayer of a righteous man
maombi ya mwenye haki
is powerful and effective.
yana nguvu na yana matokeo.
The prayer of a righteous man is powerful and is effective.
Maombi ya mwenye haki yana nguvu na yenye matokeo.
Who is a righteous man?
Ni nani aliye mwenye haki?
The righteous is the one who is in Christ.
Mwenye haki ni yule aliye ndani ya Kristo.
Jesus says, he made himself sin
Yesu anasema alijifanya kuwa dhambi
so that you and I, we might become the righteousness of God.
ili mimi na wewe tuwe watakatifu wa Bwana.
We are righteous because we are in Jesus.
Sisi tunayo haki kwa sababu tuko ndani ya Kristo.
We are righteous because we are in Christ.
Tuko na haki kwa sababu tuko ndani ya Kristo.
Now, when you are in Christ, you know your identity, you know your position, you can claim this.
Sasa unapokuwa ndani ya Kristo, unafahamu utambulisho wako, unafahamu nafasi yako, unaweza ukalikiri hili.
The Bible says, the prayer of a righteous man is powerful.
Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanayo nguvu.
Powerful means potent, with effects of moving stuff.
Tunaposema yenye nguvu na maisha na uwezo na yenye matokeo ya kusogeza vitu, kwa sababu nguvu ni uwezo kusogeza vitu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Because power is the strength to move something from a position to another position. A car without power, if you put your foot on the accelerator, the car does move.
Gari sio na nguvu, ukiweka mguu kwenye moto hauwezi kwenda, lakini gari ikiwa na nguvu inatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
But when there is power, it moves from one position to the other. When the Bible says prayer has power, it means prayer can move somebody from one position to the other position.
Biblia inaposema maombi yana nguvu, inamaanisha maombi yanaweza kumtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine,
From the lower position to the higher position.
kutoka chini kwenda hatua ya juu, kutoka nyuma kwenda mbele,
From backward to forward. From level A to level Z.
kutoka sehemu A kwenda mpaka Z.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu, na Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanayo nguvu, na nini pia yana matokeo.
But the Bible says the prayer of a righteous man is powerful and also what? Effective. Effective means successful.
Kuwa na matokeo maana yake yanafanikiwa, yanafanikiwa, yanafanikiwa.
Successful. Successful. Oh, believe you me, God is waiting for your prayer, for you to pray, for him to answer, so that you see success in your prayer and you worship him.
Au niamini mimi, Mungu anangoja maombi yako ili wewe uombe, ili yeye aweze kujibu, ili uone matokeo katika maombi yako na umwabudu yeye.
God wants to be worshipped by a church that have seen God doing things.
Mungu anataka kuabudiwa na kanisa ambayo inaona Mungu anafanya mambo.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why Israel had 7 celebrations every year for God.
Na ndio maana Israeli walikuwa na sherehe 7 kila mwaka kwa Mungu.
But there was one of the celebrations where they had to come with the harvest and present it to God.
Lakini kuna sherehe moja ambao walipaswa kuja na mavuno kuyaweka mbele za Mungu.
They are presenting the harvest to say, God, it's you who has given us this.
Wanaoweka mavuno yao kwa Mungu wakisema, Mungu ni wewe ambaye umetupa hivi, tumepanda mbegu na tumepata mavuno.
We planted seed and we get the harvest.
People of God, God wants and is happy when we come back to him and we show him the results of what is done in our life.
Watu wa Mungu, Mungu anataka na anafurahia tunapokuja kwake na tunamuonesha matokeo ya kile amefanya katika maisha yetu.
God, this hand is still hand because you protected me against this pit bull.
Mungu, mkono huu ni mkono kwa sababu wewe uliulinda wewe.
God, look my life.
Mungu, niangalie maisha yangu na bado hubiri injili kwa sababu ya nguvu uliniponya wewe.
I still preach the gospel today without hypertension because you healed me. God, look me. God is happy.
Mungu anafurahi.
The prayer of a righteous man, oh, believe me, is powerful and is effective.
Maombi ya mwenye haki niamini yanazo nguvu na na matokeo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the Bible continues to say Elijah was a man just like us.
Na Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Look at yourself.
Hebu jitazame, jiangalie.
Look at yourself. The Bible says Elijah was a man just like us.
Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi.
Why did the Bible say that?
Kwa nini Biblia inasema hivi?
They said he prayed earnestly that it would not rain.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6.
And it didn't rain on the land for 3 years and a half. For 3 years and a half.
Kwa muda wa miaka 3 na miezi 6.
And he prayed again. And the heavens gave rain.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake.
And the earth produced its crops. The Bible says Elijah was a man like us.
Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama zetu, kama ulivyo wewe hapo, kama nilivyo hapa, na kichwa, macho mawili, mikono miwili.
Like you are there. Like I am here. With a head, two eyes, two hands. Elijah was like us.
Eliya alikuwa kama sisi, lakini alikuwa na jambo, ni kumwamini Mungu.
But he had something. He believed in God that he can pray and stop the rain.
Akaomba na kusimamisha mvua na ikasimama kweli.
And the rain stopped. Why?
Kwa nini?
Because he wanted everybody to know God.
Kwa sababu alitaka kila mtu amjue Mungu.
Everybody to know God.
Kila mtu amjue Mungu.
And when God finds his glory in your prayer, I promise you, God answers.
Na Mungu anapoona utukufu wake ndani ya maombi yako na kuahidi, Mungu anajibu.
That's why I say the prayer of a righteous man.
Akasema ndio maana maombi ya mwenye haki, mwenye haki hataomba
The righteous man will never pray only to look for his own benefit.
kutafuta tu manufaa yake, ila ataomba, anaomba mbele za Mungu atukuzwe.
But he prays for God to be glorified. He said he prayed earnestly.
Akaomba kwa bidii, kwa bidii.
Earnestly. Earnestly means with sincere and intense conviction.
Ni maana bidii? Kwa ukweli na dhamiri iliyo kali.
With sincere and intense conviction.
Kwa ukweli na dhamiri iliyo kubwa na kali.
When he prayed, he was convinced in himself that God will answer his prayers.
Unapoomba, alishawishika ndani mwenyewe kwamba Mungu atajibu maombi yake.
He didn't doubt about his own prayer, but he believed that God will answer the prayer.
Hakuwa na mashaka kwamba Mungu, aliamini kwamba Mungu atajibu maombi.
He prayed earnestly means he prayed seriously, intensely, seriously.
Aliomba kwa kumaanisha sana. Kwa kumaanisha kwamba aliomba kwa kumaanisha, kwa bidii, kwa bidii kubwa.
He prayed with zeal. He was praying fervently.
Aliomba kwa bidii. Alikuwa anaomba bila kuchoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't play with your prayer life.
Usicheze na maisha yako ya maombi.
Pray seriously.
Omba kwa kumaanisha.
When it's time of prayer, take it seriously.
Unapofika wakati wa maombi, chukulia kwa kumaanisha.
Give God an appointment that you pray every day at 5 o'clock or at 4 o'clock.
Mpe Mungu wasaa kwamba kila siku saa 11 au saa 10 asubuhi, aiwe asubuhi, unaamka saa 10.
Then sleep early so that at 4 o'clock you wake up. Take it seriously.
Ichukua kwa kumaanisha.
The prayer of a righteous man that is done seriously and intensely is powerful and is effective.
Maombi ya mwenye haki yanayofanyika kwa kumaanisha na kwa bidii yanazo nguvu na yana matokeo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now you understand why you don't see results with your prayer.
Sasa unaanza kuelewa kwa nini huoni matokeo na maombi yako.
You understand now why you don't see results with your prayer.
Sasa unaanza kuelewa kwa nini huoni matokeo na maombi yako.
You might be a righteous man, but you have to pray seriously, sincerely, and intensely convinced.
Unaweza kuwa mwenye haki, lakini napaswa uombe kwa kumaanisha, kwa dhati na kwa dhamiri iliyo kubwa iliyoshawishika.
People, listen to me. When I pray, I really believe.
Sikilizeni, napoomba naamini sana, naamini muda wote kwamba ninachomwomba Mungu kitakutokea.
I always believe that what I ask God, God will give me. But can you imagine?
Lakini unaweza kaelewa, Eliya aliomba, Mungu akasimamisha mvua, sio kwa wiki 3, sio kwa miezi 3, kwa miaka 3, kwa miaka 3.
Elijah prayed. God stopped the rain. Not for 3 weeks, not for 3 months, for 3 years. For 3 years. The whole Dar es Salaam.
Dar es Salaam yote, kwa sababu mchungaji Ignace aliomba na hakuna mvua mwaka 3.
Because Pastor Ignace prays and there is no rain for 3 years. What will happen for the farmers?
Kinatokea ni kwa wakulima.
Do you imagine that?
Unaweza kutafakari hilo.
And people are there.
Na watu wako pale.
What is going on?
Nini kinachoendelea?
People are praying, but no result.
Watu wanaomba, hamna matokeo.
There was a man who prayed earnestly, who prayed earnestly, who prayed earnestly, and stopped everything.
Lakini kuna mtu mmoja aliyeomba kwa bidii, aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii, akasimamisha kila kitu.
Hallelujah.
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 I speak to somebody this evening to tell you, being a righteous man, it's okay.
Naongea na mtu jioni ya leo kukuambia uwe mwenye haki ni sawa.
Know your position in Christ.
Jua nafasi yako.
Be a child of God.
Uwe mwana wa Mungu.
Accept that God listens to your prayer.
Kubali kwamba Mungu anasikiza maombi yako.
And know that when you pray, there is God in heaven who answers the prayer.
Na fahamu unapoomba yupo Mungu anaye yuko mbinguni ambaye atakujibu.
The word of God teaches us that by prayer, suffering can be changed to a good life.
Neno la Mungu linatufundisha kwamba maombi yetu, kuteseka inaweza kuwa maisha bora.
Sickness can be changed to a good health.
Magonjwa yanaweza yakawa ni afya.
And the state of sin can be transformed into that of a forgiven person.
Na hali ya uovu inaweza kubadilishwa kuwa kwenda kwa mtu aliyesafishwa.
Because the Bible says, even if that person sinned, God will forgive him.
Biblia inasema, anasema hata mtu huyo hata kama mtu huyo ametenda dhambi, Mungu atamsamehe.
Hallelujah. We have to pray with conviction.
Hallelujah. Lazima tuombe kwa kushawishika.
We have to pray because prayer can change situations.
Lazima tuombe kwa sababu maombi yanaweza kubadilisha hali.
I told you Monday about my finger.
Niwaambie Jumatatu kwa habari ya kidole changu.
How my finger was, the portion of my finger was bitten by a pit bull.
Jinsi sehemu ya kidole changu ililiwa na huyo mbwa pitbull.
And how God has used one small Labrador to kill the pit bull at the same moment.
Na jinsi ambavyo Mungu alimtumia Labrador mdogo kuua yule pitbull.
And I told you it happened because the sorcerers and the witches of the place where I am, they wanted to stop me to bring the revival that I'm bringing in the town.
Na niliwaambia imetokea kwa sababu wale wachawi wa eneo hilo walitaka kunizuia ili nisilete ule uamsho.
We were praying for revival.
Tulikuwa tunaomba kwa habari ya uamsho.
And somebody told me, no, there's no revival in Potchefstroom.
Na mmoja akaniambia hakuna uamsho Potchefstroom.
Churches are closing.
Makanisa yanafungwa.
Church don't even grow up.
Makanisa hata hayakui.
But actually that we're talking, there is one of the biggest taverns in town.
Lakini kimsingi tulipokuwa naongea, pardon,
One of the biggest bars
kuna sehemu kubwa baa ambayo imefungwa
that is closed. And it's been transformed to a church.
na imegeuzwa kuwa kanisa.
And 7 years ago, every Monday, my wife and myself, she's actually watching us online now, we're fasting every Monday for revival to come to that town.
Na miaka 7 iliyopita, kila Jumatatu mke wangu pamoja na mimi anatuangalia sasa online, tulikuwa tunafunga kwa ajili ya uamsho uje mjini,
And we're praying specifically to say bars must be transformed to become churches.
na tulikuwa tunaomba kimsingi yale mabaa yabadilishwe kuwa makanisa.
One big is already a church.
Moja kubwa tayari ni kanisa, nyingine imefungwa, nasubiria kanisa lifunguliwe pale.
Another one is closed. I'm waiting for a church to open in that bar. People of God, when you pray, it can take 1 year, 2 years.
Watu wa Mungu, unapoomba inaweza kuchukua mwaka mmoja, miaka miwili.
For us, it takes 7 years.
Kwa sisi ilichukua miaka 7 na sasa tunaona matokeo.
We see now the results. The building that we were renting, we own it completely in the 7th year of that revival coming.
Yale sehemu ambayo tulikuwa tumepanga sasa tunamiliki ndani ya mwaka 700 ya ule uamsho.
The growth of the church is getting another level because prayer
Ukua kwa kanisa unaenda katika hatua nyingine, kwa sababu maombi inaleta kukua na kuongezeka.
brings growth and increase. Prayer brings growth and increase.
Maombi yanaleta kukua na kuongezeka.
I'm telling you, brethren, believe you me, prayer is powerful.
Nawaambieni ndugu zangu, niaminini, maombi yana nguvu.
Don't neglect your prayer, life of prayer.
Usipuuze maombi yako.
Pray today. If there's no result, don't give up.
Omba leo, kama mna majibu usikate tamaa.
Pray tomorrow.
Omba kesho, omba baada ya kesho, omba tena.
Pray after tomorrow. Pray again. Elijah was praying on the mountain and he sent his servants when he was praying for rain.
Elia alikuwa anaomba mlimani na akamtuma mjakazi wake. Alipokuwa anaomba sasa mvua ije, Biblia inasema alikuwa anapiga magoti, akasema anapiga, anaomba bila kuchoka, akiomba kwa kumaanisha.
The Bible says he was on his knees. His head was down, praying earnestly, praying seriously. And he sent the servant, go and see.
Na akamtuma mjakazi, nenda kaangalie.
The servant looks, say nothing.
Akasema hamna kitu.
Second time, go and see.
Mara ya pili, nenda kaangalie.
Say nothing.
Akasema hamna kitu.
Third time, go and see.
Mara ya tatu, nenda kaangalie.
Nothing.
Akasema hamna kitu.
Sixth time, nothing.
Master, hamna kitu.
He continued to pray.
Akaendelea kuomba.
You have prayed once, no answer.
Umeomba mara moja, hamna majibu, endelea kuomba.
Continue to pray. There is a time that comes. The seventh time, the servant went and come back.
Ipo wakati nakuja. Mara ya 7, hadi yule mtumishi alipoenda, akarudi akasema, mkuu,
He says, Master, there is a, on the sky, I see, what do we call it?
kule mawinguni ninaona cloud.
I see a cloud. I see a cloud, but the size of it is only the size of your hand, your hand.
Ninaona wingu, lakini ukubwa wake nikasema ni kama kiganja.
Then he says, okay, go down quickly.
Akasema sawa, nenda chini haraka,
Tell King Ahab to go quickly on his chariot because rain is coming.
mwambie mfalme Ahabu aende haraka achukue majeshi yake, Kwa sababu mvua inakuja.
Rain is coming.
Mvua inakuja.
Prayer, the prayer of a righteous man is powerful and effective.
Maombi. Maombi ya mwenye haki yana nguvu na matokeo.
If it comes, it can come with a small result.
Inakuja. Inaweza kaja matokeo madogo madogo.
But more you continue to pray, more you continue to pray, the result comes until you have a big rain.
Kwa kadri unavyozidi kuomba, kadri unavyozidi kuomba, matokeo yanakuwa mvua kubwa.
Don't neglect your time of prayer.
Usipuuze muda wako wa maombi.
Do not neglect the time of prayer.
Usipuuze muda wako wa maombi.
Come to pray.
Njoo uombe.
Even if you find yourself in the church, pray.
Hata kama umekuta uko peke yako, omba.
When you are at home, even if you are tired, pray.
Ukiwa nyumbani, ukiwa umechoka, omba.
Don't neglect your time of prayer.
Usipuuze muda wako wa maombi.
14 November 2019.
Tarehe 14, tarehe 14 Novemba 2019 ndio siku ambapo mambo haya yalitokea.
It was the day these things happened. But a week before, on the 7th November, something happened to me in the church.
Lakini wiki kabla, tarehe 7 Novemba, kitu kitokea kanisani.
What happened?
Nini kilitokea?
There's a lady.
Kuna binti
She was a nurse.
alikuwa ni nesi, sasa amestaafu,
She is now retired. She was 62 by that time.
kwa na miaka 62 kwa wakati huo.
2019, her name is Joey,
Na mwaka 2019 jina lake ni Joy, wa kizungu.
a white lady. She went to a doctor on Friday
Alienda kwa daktari siku ya Ijumaa
and she was diagnosed with a sickness.
na akakutwa na ugonjwa.
That sickness is named aneurysm of the jugular artery.
Huo ugonjwa huo unaitwa,
You see how big is the name?
umeona jina hivyo kwa kubwa.
Aneurysm of the jugular artery. The jugular artery is this big vein that you see, this big one, the one that takes blood to the brain.
Alipata shida ya mshipa. Alipata shida ya mshipa ambao unapeleka damu kwenye ubongo.
Now, aneurysm, it means now that it's blocked.
Sasa ule mshipa ukiwa umezibwa, ulikuwa umezibwa.
It's obstructed. Now, when it's obstructed, that means blood is not reaching the brain.
Sasa unapokuwa umezibwa, inamaanisha damu haifiki kwenye ubongo.
When there's no blood reaching your brain in enough quantity,
Unapokuwa kama kunakuwa hakuna kiasi cha kutosha cha damu kwenye ubongo,
actually blood brings also food to the cells in the brain.
inabidi ujue kwamba damu inapeleka chakula kwenye seli ubongoni.
And they're going to die.
Kwa hivyo na maisha zitakufa.
When they die, you have what we call stroke.
Zinapokufa unapata huo mshtuko.
Now, when they saw that on Friday, because the physical examination of the specialist, when he palpated, he could feel the difference from here to there to say, oh, there is a blockage here.
Sasa walipoona hiyo siku ya Ijumaa, ule vipimo vya kimwili unapoweka mkono, alikuwa anaweza kuona tofauti kutoka hapa kwenda juu, akajua kuna kitu kimezuia hapa.
Down here, there's a part that you can feel, palpate. Up there, there's a thrill. Then he says, no, there's a problem here.
Akasema hapa unaweza ukaona sehemu inapita, lakini huku juu unaona kuna kavu.
They did a scan. Took a scan.
Wakachunguza,
The scan showed clearly there is an obstruction, but that is at 85%. It can go until it closes completely, and then she goes on.
lakini walipopima wakagundua kwamba kuna kitu kimezuia kwa takriban 85%.
Then she said, you should be operated.
Kwa wakamwambia inabidi ufanyie upasuaji, na ni upasuaji mkubwa.
And it's a big operation. It cannot be in the hospital where we are, because we are level 2.
Haiwezi kuwa kwenye hospitali ambayo tupo, kwa sababu tuko ngazi ya pili, inabidi kwenye ngazi ya 4.
We are level 2. It has to go to level 4. They sent her to Johannesburg in a hospital called Baragwanath Hospital.
Wakamtuma Johannesburg kwenye hospitali inaitwa Baragwanath.
This is the biggest hospital in South Africa and biggest in the whole Africa, in the whole South America.
Ndio hospitali kubwa Afrika Kusini, ni upande na ni kubwa kwa Afrika nzima.
It's a hospital with 3,500 beds.
Ni kitanda ambacho kina vitanda 3500.
3,000. You have all kinds of specialists.
Una kila aina ya wataalamu.
Now, she was sent by an ENT specialist to a vascular surgery specialist.
Kwa alitumwa pale na aliagizwa na mtaalamu aende akafanyiwa upasuaji,
That from a specialty to a subspecialty.
kutoka kwa mtaalamu kwenda kwa mtaalamu mwingine.
Now, it was Friday, she had to be operated on Tuesday.
Ilikuwa ni Ijumaa na inabidi afanyiwe upasuaji Jumanne.
Monday, she has to go to the hospital so that they transfer her to that big hospital for operation.
Jumatatu aende hospitali ili wamhamishe kwenda kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya upasuaji.
My wife told her, Sunday, come to church.
Mke wangu akamwambia, Jumapili njoo kanisani.
Don't miss service on Sunday. We're going to pray for you so that Monday you go to Baragwanath.
Usikose kanisani Jumapili, njoo tukuombee ili Jumatatu uende huko.
She came to church on Sunday.
Akaja Jumapili kanisani.
We were worshiping God.
Tukiwa tunamwabudu Mungu.
Worshiping God.
Namwabudu Mungu.
Then I came up to take the mic for me to go and preach.
Kwa hiyo nikaja nikachukua kipaza sauti ili niweze kuhubiri.
While we're still worshiping God, I feel in my heart that what was the moment for us to pray for Joey.
Tukiwa tunaabudu, nikasukumwa moyoni mwangu. Ilikuwa ni wakati wa kumwombea Joy.
Then I called Joey, come here in front.
Nikamwambia Joy, njoo hapa mbele.
Joey came in front.
Akaja mbele Joy.
I called my wife and I called my assistant pastor, one of my assistant pastors.
Nikamuita mke wangu na nikamuita mchungaji mwenza mmoja.
The three of us, we prayed for Joey.
Pamoja watatu tukamwombea Joy.
We prayed for Joey. And I told Joey, Joey, you are healed.
Tukamwombea Joy. Nikamwambia Joy, Joy umepona, unaweza kurudi.
You can go back. Come tomorrow to the hospital.
Nenda kesho hospitalini.
She went to the hospital on Monday.
Akaenda hospitalini Jumatatu.
Now they have to, the doctor has to confirm the diagnosis so that Tuesday they take her to theater.
Kwa hiyo daktari inabidi athibitishe kipimo chake ili Jumanne wampeleke kwenye upasuaji.
It's a very serious operation to open the veins on your neck.
Ni operation kubwa kufungua mishipa hapa.
Now, She arrived there.
Akafika pale.
The specialist who saw her did a physical examination.
Kwa mtaalamu akamuona. Akafanya hiyo vipimo vya kimwili vya kushika.
Things are normal.
Vitu vya kawaida tu.
Things are normal.
Vitu viko kawaida mbona?
She reads what the colleague specialist wrote.
Akaangalia ambacho daktari mwenzake akaangalia.
She looks at the scanner, the scan.
Anaangalia scan ile.
She touches here.
Anamshika.
It's completely different.
Ni tofauti kabisa.
What I touched with what is written and what is on the scan, completely different.
Ninachokishika na kilichoandikwa hapa na ambacho kipo kwenye scan viko tofauti kabisa.
Say, no, we have to repeat our scan.
Akasema inabidi turudie tena kumpima.
She sent Joey for a scan.
Akamtuma kwenye vipimo.
Now at Baragwanath.
Sasa huko Baragwanath imefanyika ile vipimo.
The scan is done. She comes back with the scan.
Anarudi na vile vipimo.
She checks the scan. No obstruction.
Anaangalia vile vipimo na majibu. Hamna kitu kinachozuia.
She asked the report from the radiology specialist.
Akamuuliza sasa radiologist kule, akamwambia yule, akasema hakuna kizuizi.
The radiology specialist said there's no obstruction. Said, no, it cannot be.
Akasema hapana, haiwezekani.
It cannot be. I'm specialist for years.
Haiwezekani. Mimi ni mtaalamu kwa miaka.
This blockage cannot go by itself.
Hiki kizuizi hakiwezi kuondoka chenyewe.
She called the head of department of vascular surgery.
Akamuita mkuu wa kitengo cha upasuaji wa mishipa, binti mmoja mzee wa Kihindi, akafanya vipimo tena.
An old Indian lady came. She did the examination. Said, no, there's something abnormal.
Akasema kuna kitu kisicho cha kawaida hapa.
Bring me an echo Doppler. An echo Doppler now is a machine where you check now, it shows you the flow of the blood.
Akamwambia niite Echo Doppler, ni mashine ambayo ukiangalia sasa inakuonyesha kutembea kwa damu, na kama kuna kizuizi utaona.
And where there's blockage, you're going to see that blockage. And they have a screen, a monitor.
Wana TV pale inaonyesha.
She does it herself.
Anafanya yeye mwenyewe, anaangalia na mbona mtembeo kwa kawaida kutoka hapa kwenda juu.
She sees and then the flow is normal from here to there. Then she says, lady, tell me, when were you operated?
Akasema binti, niambie
What happened?
ulifanyiwa lini upasuaji?
Joey tells this lady, on Sunday, I went to church and my pastor prayed for me and he told me I am healed.
Joy anamwambia huyu binti, Jumapili nilienda kanisani na mchungaji wangu akaniombea na akaniambia nimeponywa.
I came here for you to confirm.
Nimekuja hapa kulikuwa nikuja kuthibitisha.
This lady said to Joey, I don't know what your pastor did.
Nisikilize mimi Joy, sijui ambacho mchungaji wako amefanya, hata siamini anachokifanya, lakini ninachojua wewe huumwi tena, huhitaji upasuaji.
I don't even believe in what he did. But what I know, you are no more sick. You don't need an operation. You can go back to Potchefstroom.
Rudi Potchefstroom, rudi Potchefstroom.
Go back to Potchefstroom. She wrote a report.
Akaandika taarifa akampa Joy.
She gave to Joey. Joey came back to Potch.
Joy akarudi tena Poch kule,
She went to see the ENT specialist who diagnosed.
akamrudi kwa yule mtaalamu aliyempima.
His name is Dr. Tit.
Jina lake ni Daktari Tit.
He gives to Dr. Tit the report.
Akampa Dr. Tit report.
Dr. Tit reads.
Dr. Tit anasoma, anasema nini?
I said, what? What?
Nini?
Joey, you said you never been operated.
Joy, umesema hujafanyia upasuaji?
He says, no. I went to church on Sunday.
Akasema hapana, nilienda kanisani Jumapili.
I went to church on Sunday.
Nilienda kanisani Jumapili, mchungaji wangu akaniombea na mchungaji wangu akasema nimeponywa.
My pastor prayed for me. And my pastor says I'm healed. Tit asked him, who is your pastor?
Akamuuliza mchungaji wako ni nani?
He says, Dr. Ndagano.
Akasema Daktari Ndagano.
He knows me. We work together.
Ananifahamu, tuko pamoja kule.
He says, Jesse, Jean-Claude Jesse, Jesse, go and tell Jesse he is a powerful man.
Akamwambia Jesse. Akaniita Jesse. Kamwambie Jesse ni mtu mwenye nguvu.
When Joey came to me, he said, Dr.
Joy alipokuja kwangu akasema Dr.
Tit says, you're a powerful man.
Jesse, wewe ni mwenye nguvu.
I said, no, I'm just a righteous man.
Nikasema hapana, mimi ni mwenye haki tu, lakini maombi yangu yana nguvu na ana matokeo.
But my prayer is powerful and effective. I just believe in my position as a righteous man, I can pray and I have results.
Mimi naamini tu katika nafasi yangu kama mwenye haki ninaweza kuomba na nikapata matokeo.
Until today, Joey is alive.
Mpaka leo Joy yuko hai, yuko Potchefstroom, hajawahi kufanya upasuaji na yuko sawa.
She's in Potchefstroom. She never been operated and she's okay. Clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi.
The man or the woman who partners with God in prayer
Mwanaume au mwanamke mwenye ubia na Mungu kwenye maombi atakuwa mshindi siku zote.
will always be a winner. I say a man or a woman who partners with God in prayer will always be a winner, regardless of the situation.
Nasema mwanaume au mwanamke mwenye ubia na ushirika na Mungu katika maombi atakuwa mshindi siku zote, bila kujali hali yoyote, na hata
And even when the natural conditions seem to be unfavorable,
kwenye mambo ya asili yanapoonekana
you don't need to look. Yeah.
yasiyokuwa na urafiki na sisi.
You don't need to look at this natural condition.
Huhitaji kuangalia hali ya kiasili.
Prayer makes us supernatural.
Maombi yanatufanya tuwe zaidi ya asili, tuwe zaidi ya asili.
Supernatural. What a vascular surgeon cannot do, a man of prayer like Ndagano can do it.
Kile ambacho upasuaji wa mishipa haiwezi kufanya, mtu wa maombi kama Ndagano anaweza kufanya.
A man of prayer like Yakobo, you can do it.
Mtu kama wa maombi kama Yakobo anaweza akafanya.
Just believe that you are a righteous man and pray seriously, earnestly, sincerely, with conviction, in faith, and you shall see the results.
Wewe amini kwamba wewe ni mwenye haki na uombe kwa kumaanisha, kwa kubidii, kwa ukweli, na unaleta kwa msukumo, kwa imani, utaona matokeo.
You shall see the results.
Utaona matokeo.
I promise you.
Na kuahidi.
Mkongo tunafanyaka vile.
On Congo we do this.
Lie.
Wallahi.
I promise you.
Na kuahidi.
Try, you're going to see.
Jaribu na utaona.
Prayer.
Maombi yanafanya mtu wa kawaida awe mtu asio wa kawaida.
makes an ordinary man to become extraordinary. I started to work in South Africa.
Nikaanza kufanya kazi Afrika ya Kusini.
I told the story how my wife came after 4 months.
Niliwaambia jinsi ambavyo mke wangu alikuja baada ya miezi 4.
And then after 2 months, I got the job.
Na baada ya miezi 2 nikapata kazi.
2007, June, the first I started to work in South Africa.
2007 mwezi wa 6 nikaanza kufanya kazi Afrika Kusini.
While I had friends who have been there for 2-3 years, they've never passed exam.
Nikiwa na marafiki bado ambao walikuwa pale kwa miaka 2 3 hawajawahi kufaulu mtihani.
But me, it's 10 months after.
Lakini mimi ni miezi 10 baadaye nilipoenda kufanya mtihani ule,
When I went to write exam, you have to do MCQs, writing,
nimefanya MCQ,
essay writing, and then after you do oral.
naandika ile insha. Baada ya kufanya yote hayo,
19 stations.
session 19
Before 19 specialist doctors at University of Pretoria.
mbele ya wataalamu 19 wa madaktari kule Pretoria.
6 months after I arrived in South Africa, friends told me, no, you cannot do that.
Baada ya miezi 6 kufika Afrika ya Kusini, watu wananiambia hapana, huwezi kufanya hivyo, huwezi hata kuongea Kiingereza.
You don't even speak English. Your English is very bad.
Unajua Kiingereza ni kigumu sana.
They won't understand what you say.
Watu wale wanachotaka kuongea.
I told them, I know one thing.
Nikawaambia najua jambo moja.
On the day of Pentecost, when the Holy Spirit came, the people were speaking in tongues.
Siku ya Pentecost Roho Mtakatifu aliposhuka, watu walinena kwa lugha.
Mandara bro, satakara bre, satakaria bro. But the Bible says, everybody was there, was listening to them in their language.
Lakini Biblia inasema kila aliyekuwa pale alikuwa anawasikia katika lugha yao.
I'm going to speak and they will understand.
Ninaenda kuzungumza na watanielewa kwa sababu sio shida yangu.
It's not my problem. But what I will tell you, I did the exam once and I passed.
Lakini nataka nikwambie, nilifanya mtihani mara moja na nikafaulu.
At the end of the day, the professor called me, the head.
Mwisho wa siku yule profesa akaniita, yule wa juu, akasema hiki,
He says to me this, doctor,
daktari,
I can see that you're a very good doctor.
na kuona kama ni daktari mzuri.
The things you were saying, I was understanding some of them I couldn't understand.
Ulipokuwa naongea nilikuwa navielewa baadhi, lakini vingine nilikuwa sivielewi.
But I see you're a very good doctor.
Lakini naona wewe ni daktari mzuri.
I give you pass. You're going to work in South Africa.
Ninakupa, umepita South Africa, utaenda na utafanya baadhi ya mambo.
Go and just do some hours of English. People of God, an ordinary person, an ordinary person who prays God with faith becomes extraordinary.
Mtu wa kawaida, mtu wa kawaida anayemwomba Mungu na imani anakuwa sio wa kawaida.
It's on Facebook.
Ipo hapo Facebook.
People in South Africa, the colleagues of my promotion, they know this testimony.
Watu wa Afrika Kusini wanajua ushuhuda huu.
They're going to tell you, they've done 3 years, 4 years for them to be registered.
Nafanya miaka 3 4 sikufanya lolote, hata mwaka mmoja.
I didn't do any year. Before a year I was registered.
Hata kabla ya mwaka nilikuwa nimeshasajiliwa.
Now I start to work.
Nikaanza kufanya kazi.
Listen now.
Sasa sikiliza, unapofanya kazi kama daktari wa afya unafanya miaka 5,
When you work as a medical doctor, you do 5 years, you become senior medical officer.
unapanda nafasi kidogo, unakuwa mkuu.
After 5 years, you become principal medical officer.
Baada ya miaka 5 unakuwa tena mkuu zaidi.
After 5 years, you become chief medical officer.
Tena baada ya miaka 5 unakuwa mkuu wa kitengo zaidi, aliye ni chief mkuu kabisa.
To be chief medical officer, the highest level for the generalist doctors, it's 15 years.
Kwa ngazi ya juu daktari wa kawaida ni miaka 15.
15 years.
Miaka 15.
I started to work on 1st June,
Nilianza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 6 2007.
2007. On the 1st August, 2008, I was promoted.
Baada ya tarehe 1 mwezi wa 8 2008 nikapandishwa.
Not senior medical officer, not principal medical officer, but chief medical officer.
Sio kwa sababu mkuu, wala sio mkuu wa ngazi ya pili, wa mkuu wa ngazi ya juu kabisa ya mwisho.
What everybody should get in 15 years, I got it in 1 year and 1 month.
Kila ambacho watu wanataka kupata kwa miaka 15 niipata ndani ya mwaka mmoja na mwezi mmoja.
I got it in 1 year and 1 month.
Niipata ndani ya mwaka mmoja na mwezi mmoja.
What people are supposed to get in 15 years.
Kitu ambacho watu wanapaswa kupata kwa miaka 15 katika nchi ya ugeni.
In a foreign country. I'm a foreigner. I'm not South African.
Mimi ni mgeni, sio Mwafrika Kusini.
South African who are watching me now on Facebook can write a comment there.
Waafrika Kusini wanaoniangalia pale Facebook wataweza kuandika hapa, wakaacha comment hapo.
For me, for you to be chief medical officer, 15 years.
Ili uweze kuwa mkuu kabisa ni miaka 15.
I got it in 1 year and 2 months.
Mimi nilipata ndani ya mwaka mmoja mwezi mmoja.
Now people are saying, what did you do?
Watu wananiambia umefanya nini?
Did you pay some bribes?
Ulilipa kidogo rushwa?
I cannot bribe anybody.
Mimi siwezi kumpa rushwa mtu yote.
Listen what happened.
Sikia kilichotokea.
The post was advertised.
Nafasi ilitangazwa.
Post was advertised.
Nafasi ilitangazwa.
They have advertised the post for the hospital when I was working.
Wakaitoa katika hospitali nilikuwa nafanya kazi.
After a year, I'm still a medical officer.
Baada ya mwaka. Mimi bado ni daktari tu wa kawaida.
Now they advertise.
Wakaitangaza.
I'm praying for that. I'm praying, but I'm not very sure.
Naiombea lakini sina uhakika sana.
Because the criteria says there,
Lakini sababu vigezo vinasema pale
having been principal medical officer for 5 years.
kuwa daktari wa kitengo cha juu kwa miaka 5 kuna sifa pale.
You see, when there's the criteria, you can apply.
Unaweza uka apply.
But you do first to what they call, they're going to go to, they look at all the candidatures and then they're going to remove you according to the criteria.
Kwa hiyo una uhuru wa kuomba ile kazi, lakini utaangalia wale wote watakutoa kwa sababu ya vigezo.
Yeah, that process is called in English shortlisting. They go to shortlisting.
Ile kazi kwa Kiingereza wanasema ni kuchunguza na kupunguza majina.
Now on Friday, the last day of the application, I'm on the corridor of the hospital.
Na Lakini Ijumaa, ile siku ya mwisho ya kutuma maombi, niko katika korido natembea za hospitali.
I meet with the nursing service manager.
Nakutana na yule msimamizi wa manesi.
She's also a Christian.
Naye ni Mkristo.
Then she stopped me.
Na ananisimamisha.
Said, Doc, did you see the post?
Anasema, daktari,
Did you see the advertisement?
umeona tangazo ile?
I said, yes. She said, did you apply?
Nikasema ndio. Akasema umeapply, umeomba?
I said, Matron, I want it, but I saw already the criteria.
Nikasema matron hapana.
I said, no, but you're a child of God.
Lakini nikaona vigezo hapana. Akaniambia hapana, wewe si mtoto wa Mungu.
What does the criteria have to do with you?
Zile sifa zina nini kufanya na wewe?
I said,
Nikasema Nikasema ameamsha roho yangu.
She wakes up my spirit. She woke up my spirit.
Ameamsha roho yangu.
What do criteria have to do with you, a child of God?
Sifa zina nini na mimi kama mwana wa Mungu?
I remember now.
Nikakumbuka sasa.
No, I don't deal with criteria.
Mimi sishughuliki na sifa zile.
Blood pressure of 220 over 132 criteria says ICU, but I never been in ICU.
Shinikizo la 250. Ambapo ilibidi niende kwa ICU lakini sikwenda.
Why should I follow the criteria now?
Kwa nini nifuate hizi sifa sasa?
Hallelujah.
Hallelujah.
I went. I called my wife.
Nikaenda, nikamwita mke wangu, nikapigia mke wangu.
I said, prepare for me this document, this, this, this.
Nikamwambia niandalie hizi hizi na hizi na hizi.
I need them before 4 o'clock to submit.
Na nilihitaji kabla ya saa 10 niweze kuzikabidhi.
Then I went home. I took them.
Nikarudi nyumbani, nikazichukua, tukaomba, nikaenda kupeleka.
We prayed. I went to submit. 2 weeks after, I was called for interview.
Wiki mbili baadaye nikaitwa kwa ajili
I was the only for interview.
ya kufanyia mahojiano.
Only one Congolese.
Mtu mmoja wa Kongo, kulikuwa kuna Afrika Kusini wawili na wa Nigeria wawili, na kulikuwa kuchukua watano, wa Nigeria wawili, wa Afrika Kusini wawili, wanasoma Kiingereza na wamesoma kwa Kiingereza.
There were 2 South African plus 2 Nigerian. We were 5 candidates. 2 Nigerian, 2 South African. They speak English. They studied in English. Me, it's only 1 year that I'm speaking English.
Mimi ni mwaka mmoja tunaongea Kiingereza.
I went to interview on Friday.
Nienda kwenye ile interview Ijumaa, Jumanne nikapokea simu kutoka kwa yule
On Tuesday, I received a call from the human resource manager. Dr. Ndagano, we want just inform you.
afisa anayesimamia watu, ambaye akasema taarifu
We want to inform you that you are now promoted to the post of Chief Medical Officer.
kwamba sasa umepandishwa kwenda kwenye nafasi ya kiongozi mkuu kabisa wa afya.
Chief Medical Officer. I said, thank you, Mr. Faneke.
Nikasema asante Mr. Faneke.
Now he says this to me.
Sasa akaniambia mimi, lakini tuna tatizo.
But we have a problem. I said, what problem?
Tatizo gani?
He said, the computer.
Kompyuta.
Because now we have to translate your grade.
Sasa inabidi tubadilishe zile grade zako.
From grade, you were grade 10.
Utoa grade 10.
You have now to become grade 12 or 13.
Inabidi uwe grade 13.
13. But the computer refuses.
Kompyuta inagoma.
Because computer knows from 10, you go to 11.
Kwa sababu kompyuta inafahamu kutoka 10 unaenda 11.
After 11, you go to 12.
Kutoka 11 unaenda 12.
After 12, you're going to become 13.
Unaenda 12 ndio unakuja 13.
Now computer says you cannot come from salary group 10 to salary group 13.
Sasa kompyuta inasema hauwezi kutoka katika hatua ya 10 kwenda 13.
I told Mr. Fanike, you see the problem with me.
Nikamwambia Mr. Fanel, umeona tatizo na mimi?
You are working on an earthly system.
Unafanya kazi katika mfumo wa dunia.
Me, I'm managed by the heavenly system.
Mimi nasimamiwa na mbinguni.
Hey. Ephesians chapter 2 verse 4.
Efeso 2:4 Biblia inasema mimi
The Bible says, I am sitting on a joint sitting with Christ in heavenly places.
nimeketishwa na Yesu katika ulimwengu wa roho.
What do we have to do with the HR manager of this earth?
Mimi nataka nifanye nini na hiyo ya HR ya duniani hapa?
Fix it, it's your problem.
Nikaambia shughulika nayo tatizo lako, na wakaishughulika nayo.
And they fixed it. What I'm saying here, a man of prayer will pass to be from ordinary to an extraordinary person.
Nachokwambia sasa, mtu wa maombi atatoka kutoka kawaida kwenda kwa isiyo kawaida.
Now I'm not done with you.
Sasa sijamalizana wewe.
I went to do specialization. I went for specialty.
Nikaenda sasa ili niweze kuwa mbobevu.
Postgraduate study.
Masomo baada ya kumaliza baada ya degree.
First year I failed. First
Mwaka wa kwanza,
assignment.
kazi yangu ya kwanza nikashindwa.
I failed. 37%, Pastor.
Asilimia 37.
37. The professor, head of department, specialist in family medicine, he wrote me a mail.
Yule mkuu wa kitengo, yule mtaalamu wa mambo ya afya ya familia aliniandikia barua pepe, Daktari Ndagano,
He wrote me a mail. Dr. Ndagano, it's with regret that I let you know that you have lamentably failed your first patient study.
ni kwa masikitiko na nakutaarifu umefeli masomo yako ya kwanza ya afya, lakini ule kumaanisha kwako
But the seriousness is that your English is substandard.
na Kiingereza chako ni cha kawaida cha chini,
You cannot do an academic work in academic level.
hauwezi kufanya kazi katika ngazi ya kimasomo.
Like he's saying to me, stop now, you're wasting your time.
Yaani ni sawa sana ananiambia acha sasa, unapoteza muda wako.
Now, this is the head of department who sent you a mail to say, leave.
Sasa huyu ni mkuu wa kitengo, amekutumia barua pepe, anasema acha, hautoshi.
You are not good enough. But I remember the Bible says, I can do all things through Christ who strengthens me.
Lakini nikumbuka Biblia inasema ninaweza kufanya mambo yote kupitia Kristo anayeniwezesha.
To cut the story short, after 2 years at the University of Stellenbosch in Cape Town, I had my diploma in family medicine with 75%.
Kuweka tu hadithi fupi, baada ya miaka miwili chuoni nikapata diploma katika afya, mambo ya familia na asilimia 75.
The same professor who said I cannot, is the one who referred me to Wits University in Johannesburg for my master's degree.
Profesa huyo huyo aliyesema siwezi ndio aliyeniandikia sasa aliyeniandikia niende chuo kingine na kuchukua masters, na leo
And today, with the same substandard English, I have become a specialist, teaching their children who come to rotate in my department every 6 weeks.
na kile kile Kiingereza kibovu bovu nimekuwa mtaalamu, nafundisha watoto wao, wanakuja nzuri katika department yangu kila baada ya wiki 6.
People of God, prayer
Watu wa Mungu, maombi, maombi yatamfanya mtu wa kawaida asiwe wa kawaida.
will make an ordinary person extraordinary. Clap your hand for Jesus Christ.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Amen.
I have a lot to say about prayer that changes situations.
Na mengi ya kusema habari ya maombi inabadilisha hali.
In the Bible or in my proper life, my own life.
Biblia katika maisha yangu mwenyewe.
But one thing that I'm telling you, people of God, believe you me, believe you me, prayer
Lakini kimoja nachowaambia watu wa Mungu, aminini, ni aminini, maombi, maombi yatabadilisha hali.
will change situation. Now, when you want to look at the kind of prayer that changes situation here,
Sasa unapotaka kuangalia aina ya maombi yanayobadilisha hali,
no, I'm going to come to that later. Let me go quickly to this.
ninaenda kugusa hilo baadaye.
Let me go to this.
Ngoja niende kwenye hili.
What was the prayer of Elijah?
Maombi ya Eliya yalikuwa ni yapi?
Let's read in 1 Kings chapter 18.
Tusome Wafalme wa Kwanza,
It's a long text from verse 21 to verse 39. You can read at home the whole text.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kwanza.
1 Kings 18, 21 to 39.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 21 mpaka 39.
But when we go to the last verses,
Tukienda kwenye vile mistari ya mwisho, Biblia inasema,
the Bible says, at the time of sacrifice, this is now verse 30, I think 34, 35. At the time of sacrifice, what verse it is now?
nadhani huyu
At the time of sacrifice, the prophet Elijah stepped forward and prayed.
okay. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu jioni, Eliya nabii akakaribia akasema.
Have you seen that?
Yes, 36.
What verse is 36? Ne? 36. At the time of sacrifice, the prophet Elijah stepped forward and he prayed.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu, Eliya akakaribia akasema.
Listen to the prayer that Elijah did.
Sikiliza maombi ambayo aliyafanya.
He said, Oh Lord, God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known today that you are God in Israel.
Alisema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli.
Let it be known today that you are God in Israel and that I am your servant.
Na ijulikane leo kuwa wewe ni Mungu wa Israeli na kuwa mimi ni mtumishi wako.
Let's understand this prayer.
Hebu tuelewe maombi haya.
The prayer that changes situation.
Maombi yabadilishayo hali.
Remember yesterday, I told you prayer, it's about a child who prayed to his father.
Kumbuka jana kwamba maombi ni kwa habari ya mtoto aombaye kwa babake.
In prayer, there should be a relationship.
Katika maombi lazima kuna mahusiano.
It's a child who asks to his father.
Ni mtoto amuombaye babake.
Say, our Father who is in heaven.
Hivyo Baba yetu uliye mbinguni, unapoomba
When he prays, he doesn't say, my Father who is in heaven.
hasemi baba yangu uliye mbinguni.
When Jesus said, this is how you should pray, it's for you to remember that you are not the only one child.
Yesu aliposema hivi ndivyo mtakavyoomba, ni kwa ajili ya wewe kukumbuka kwamba wewe sio mtoto pekee, kuna watoto wengine wengi.
There are many other children. But when you pray, you don't pray for yourself only.
Lakini unapoomba usijiombee peke yako.
Prayer is not about the selfish people.
Maombi sio kwa ajili ya wachoyo.
Prayer that is made selflessly will make you to find a God who is generous.
Maombi yasiyo na uchoyo yatakufanya upate majibu.
I repeat, a prayer that is done by somebody who is selfless,
Na ninarudia, maombi yanayofanyika kwa na mtu asiye na uchoyo
that prayer will find a generous God. He says, our Father who is in heaven, He is my Father.
yatapata majibu kutoka kwa Mungu mtoaji. Sema, Baba yetu aliye mbinguni ni baba yangu, ni baba mchungaji Ignas, ni baba Msaje, ni baba yetu, ni upamoja.
He is Pastor Ignatius' father. He is Brother Luciano's father. He is our Father. It's a corporation. I know that the same God that I pray, somebody else pray.
Najua Mungu huyo ni muombaye, mtu mwingine anamuomba, lakini ninapojiombea naomba kwa ajili mwingine.
But when I pray for me, I pray also for other person. Prayer is not about selfishness.
Maombi sio kwa ajili ya uchoyo.
That's why I say, give me today my bread of today, but also forgive me as I forgive others.
Anasema, akusema nipe leo mkate wangu wa leo, lakini nisamee ninaposamee wengine, kwa sababu maombi
Because prayer, I don't know, maybe tomorrow I'm going to teach that prayer of how to pray. Because it's important for us to understand the principles of prayer.
Labda kesho nitawafundisha namna ya kuomba. Ni muhimu sisi kuelewa kanuni za kuomba.
Many of prayers are not responded by God because we pray with selfishness.
Maombi mengi hayajibiwi na Mungu kwa sababu tunaomba na uchoyo.
I look at myself. It's me, I, and my family.
Najiangalia mimi, ni mimi, mimi na familia yangu.
I want just prayer.
Nataka mimi. Maombi,
Sometimes you spend time to pray for other people and God takes care of you because you know that you live in a kingdom where you're not alone.
kuna muda unatumia muda kuwaombea wengine na Mungu anakuchukulia wewe. Kwa nini? Kwa sababu unajua unaishi katika ufalme, wala sio peke yako.
He says, Father, let today that they know that you are God
Sema Baba, na iwe leo wafahamu wewe ni Mungu
and I'm your servant.
na mimi ni mtumishi wako.
Not that I am your servant and you are God.
Sio kwamba mimi ni mtumishi wako na wewe ni Mungu.
This is priorities.
Hivi ni vipaumbele vya kwanza vya kwanza.
First thing first. You have to prioritize God first.
Unapaswa kumweka Mungu kwanza.
Prayer is not about my need first.
Maombi sio kwa ajili ya mahitaji yangu kwanza.
Prayer is about the need of God first.
Ni maombi ni kwa ajili ya hitaji la Mungu.
When God finds his need in my needs, then he will respond to my needs.
Mungu anapopata mahitaji yake ndani ya mahitaji yangu, anakutana na mahitaji yangu.
I repeat again, when God finds his needs in my needs, then he will respond to that need.
Narudia tena. Mungu anapoona mahitaji yake ndani ya mahitaji yangu, hivyo atakapojibu mahitaji yangu.
He will never give you money to be rich for you to work on the people.
Hatokupa hela ili uwe tajiri kutembea tu sehemu tu.
He will give you money to be rich because you are a conduit to bless other people.
Anakupa hela uwe tajiri kuwabariki wengine.
And God looks at that.
Na Mungu analitazama hilo.
Are you with me?
Uko na mimi?
Are we together?
Tuko pamoja.
Our Father who is in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni.
Elijah prayed. He said, Oh Lord, God of Abraham, Isaac, and Israel.
Elia aliomba akasema, Bwana Mungu wa Ibrahim, Isaka na Israeli.
Oh, I'm going to shock somebody.
Nenda kumshtua mtu hapa.
Prayer is not done in the name of your Father, in the name of your God.
Maombi hayafanyiki. Hayafanyiki katika majina ya Mungu wako.
But it is done in the name of the God of your Father.
Yanafanyika katika jina la Mungu wa baba yako.
This is a principle that many people in the church don't know.
Hii ni kanuni ambayo watu wengi kanisani hawaifahamu.
Go back to read Genesis chapter 49 in Swahili. Genesis chapter 49,
Mwanzo 49
verse 25.
mstari wa 25.
This is Jacob, God of Israel.
Ninasoma Mwanzo 49.
Jacob is blessing his children. Listen what he said to Joseph.
Yakobo anabariki watoto wake. Na nasoma Mwanzo 49:25.
49 verse 25, yes.
Nasoma, naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu na mibaraka ya vilindi vilivyo chini na mibaraka ya maziwa na mimba.
Chunga tena. Mungu wa nani?
Naam, Mungu wa baba yako atakaye kusaidia, he will help you, na mibaraka ya mbinguni juu,
Atafanya nini? Atakuya kusaidia. After that. Okay. Then
mibaraka ya vilindi vilivyo chini,
the English version says, the God of your father will help you, and the Almighty will bless you. Okay? For you to receive the blessings from the Almighty,
ili uweze kupokea baraka kutoka kwa Mungu mkuu.
the God of your father is the one who helps you.
Mungu wa baba yako ndiye anayekusaidia.
Listen to me properly.
Nisikilize vizuri.
There are a lot of children who don't want to be under a paternity.
Wapo watoto wengi ambao hawataki kukaa chini ya uzazi.
And this is very important in the church to understand, because it's a principle of God.
Na hili ni la muhimu kwa kanisa kuelewa. Ni kanuni ya Mungu.
Your God will never be almighty in your life who blesses you if you are not doing the deeds of the God of your father.
Mungu hawezi kuwa mkuu anayekubariki wewe kama hufanyi matakwa ya Mungu wa baba yako.
The God of your father help you to position you so that the Almighty will bless you.
Mungu wa baba yako anakusaidia kukuweka katika nafasi yako ili Mungu mkuu aweze kukubariki.
You just don't come to come just like this and you want the Almighty to bless you.
Huji tu, unakuja tu namna gani hivi na unataka Mungu mkuu akubariki.
Even in prayer.
Hata katika maombi.
Prayer, it's about people who understand the relationship.
Maombi ni kwa ajili ya watu wanaoelewa mahusiano.
You have to be a child of God, but you have also to be a child of somebody.
Inabidi uwe mwana wa Mungu, lakini lazima uwe mtoto wa mtu.
Are there children here?
Wapo watoto humu ndani.
We are children.
Nyie ni watoto.
In this house, there's only one father.
Na katika nyumba hii kuna baba mmoja.
Every house, there's one father.
Kila nyumba kuna baba mmoja.
Listen to me.
Nisikilizeni.
If you don't align yourself with the God of your father, you won't meet the Almighty blesses.
Kama hauendi sawasawa na Mungu wa baba yako, hautokutana na Mungu abarikie.
I'm going to repeat it again for you to hear it and to understand it.
Ninaenda kuirudia tena ili uweze kuisikia na kuielewa.
If you don't align yourself with the God of your father, doing the deeds of the God of your father, you won't find the Almighty who blesses.
Kama hauko sawa na Mungu wa baba yako, kufanya yale ya Mungu wa baba yako,
Your prayer won't be responded.
hautampata Mungu mkuu abarikie. Maombi yako hayatojibiwa.
Prayer, it's about relationship.
Maombi ni kwa habari ya mahusiano.
Peter, is it in Peter where Peter says, men, when you pray, don't look at the woman like a being of a weak, as a weak vessel, because many of you, their prayer never been responded because of looking back at your wife.
Petro anasema usimtazame mwanamke kama vyombo dhaifu, kwa sababu wengi wenu kwa maombi yenu yatazuiliwa kwa sababu ya kuangalia hivyo.
Prayer is about relationship.
Maombi ni kwa habari ya mahusiano.
You are a man married, you are mistreating your wife, but you pray to God.
Wewe ni mwanaume umeoa, unamtesa mke wako, ila unaomba kwa Mungu, Mungu hatakujibu.
God won't respond to you. You are a child in church.
Wewe ni mwana kanisani, haumheshimu baba yako wa kiroho, na unaomba kwa Mungu kwa heshima zote, Mungu atakwambia
You don't respect your spiritual father. And you pray to God with all respect. God will tell you, how can you love me that you don't see and you don't love the one that you see?
unanipendaje mimi usiyeniona na umpendi yule unayemuona?
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to insist on this thing.
Naenda kusisitiza mambo haya.
He says, oh God.
Unasema Mungu, hakusema Mungu wangu.
He didn't say my God. Elijah by that time, he saw already a lot of things with God.
Elia kwa wakati huo alikuwa na mambo mengi na Mungu, lakini bado anakumbuka kwamba huyu Mungu ni wangu kupitia baba yangu,
But he still remember that this God is mine through my fathers. He came through my fathers.
amekuja kupitia baba zangu.
He called the God of his father, not his father.
Aliita Mungu wa baba yake, sio baba yake, sio Mungu wake.
There are situations where when you pray your God, he will never come to you.
Kuna maeneo ambayo unapomuomba Mungu wako hatakuja kwako, inabidi muite Mungu wa baba yako.
You need to call the God of your father. That's why there are battles in my life that I've won only because I'm in good relationship with my father.
Na ndio maana kuna vita katika maisha yangu ambayo nimeshinda nikiwa tu kwa sababu na mahusiano mazuri na baba yangu.
I've never gone out to any missionary trip without my father to allow me.
Sijawahi kwenda katika umisheni yoyote bila baba yangu kuniruhusu.
If my father says you don't go, even if I say God told me, I won't go.
Akisema siendi, hata ingawa Mungu ameniambia sitaenda.
Do you listen to me?
Unanisikiliza?
And I'm very serious with this.
Na ninamaanisha kwenye hili.
I'm very serious with this.
Ninamaanisha kwenye hili.
I know that people are looking at me now to say, that means Pastor Ignace came to you and told you to speak.
Najua watu wananiangalia saa hizi. Inamaanisha mchungaji Ignace alikuja, useme hayo.
I'm not talking for him. I'm talking for all the fathers because himself also he is a father.
Mimi simuongelee yeye, kwa sababu hata yeye pia ana baba.
I have a father.
Mimi nina baba.
We have to understand these principles.
Lazima tuelewe kanuni hizi.
Number one, you call the God of your father for the situations where you are not asking, you are not seeking, but you come to knock.
La kwanza, unamuita Mungu wa baba yako kwenye matukio ambao huombi, hautafuti, unakuja kubisha.
Situation where you come to knock, only one is the key.
Katika hali unayokuja kubisha, ni mmoja tu nayo, ni Mungu wa baba yako ambaye atakufungulia.
It's the God of your father who will open for you. Am I speaking to somebody?
Hivi naongea na mtu.
Number two, let them know that you are God in Israel.
La pili, wafahamu kwamba wewe ni Mungu ndani ya Israeli.
And number three, that I'm your servant.
Na namba tatu, na mimi ni mtumishi wako.
I'm your servant. He didn't say, I'm your powerful man of God, Archbishop.
Mimi ni mtumishi wako. Hakusema mimi ni mtumishi wako mwenye nguvu askofu.
I'm a servant.
Mimi ni mtumishi wako, mtumwa.
A servant here in the new covenant is the word in Greek, doulos.
Mtumwa hapa katika Agano Jipya ni neno la Kigiriki bulos.
Doulos.
Doulos.
D-O-U-L-O-S. Doulos.
Doulos.
A doulos is a slave where there's a chain locked on his ankle.
Doulos ni mtumwa ambao kuna pingu mikatale ambayo imeshika miguu yake, na ile cheni imeshikwa, imevutwa na kamba ambayo kwenye mkono wa mkuu wake.
And that chain is in the hand of the master. Listen to me. When the master moves, he doesn't have to tell the doulos to move.
Mkuu anapotembea hapaswi kumwambia Doulos tembea.
When he starts to move, what does the doulos will do?
Akianza kutembea, nini kinachotokea kwa yule Doulos?
Moves also.
Naye anatembea.
If he stays, what will happen?
Akikaa anaenda kujiumiza kwa sababu ya ile mnyororo.
He's going to hurt himself because there's a chain that will pull him. A doulos is a servant who doesn't have his own will.
Na huyo Doulos ni mtumwa, hana matakwa yake yeye, hana mashida yake, anafanya kulingana na yale anayofanya mkuu wake.
He doesn't have his own program, but he does everything according to the will of his master. The prayer that God listens is a prayer of a servant who prays according to the will of God, not according to my will, but the will of God.
Maombi ya Mungu anasikiza ni maombi ya mtumwa ambaye anaenda kulingana na mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi yangu, ila kwa mapenzi ya Mungu.
I am just a doulos, a servant.
Mimi ni mtumwa, mtumwa.
Even if I pray for you now and you were black, you become white.
Kwa hata nikikuombea saa hizi, ulikuwa mweupe, ulikuwa mweusi, ulikuwa mweupe, mimi haimfanyi kwa Mungu, ila bado ni mtumwa.
It doesn't make me God. I'm still a servant of God. I'm still a servant.
Bado mimi ni mtumwa.
I'm still a servant.
Bado mimi ni mtumwa.
But when titles start to come and you feel that you boost yourself, God says, remember, you are just a doulos.
Sasa vyeo vinapoanza kuja, unaanza kujitapa, unaanza kukumbuka wewe ni mtumwa tu.
It's me doing with you.
Mungu anasema ni mimi ndo ninayefanya.
And God responded to the prayer of this man.
Na Mungu alijibu maombi ya huyu mtu.
Because even verse 26,
Hata katika mstari wa 26, mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale.
then he says what? Do you hear that?
The blessings of your father have excelled the blessings of my ancestors.
Unaisikia hiyo? Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale.
Jacob is speaking to Joseph.
Yakobo anaongea na Yusufu.
He said, I received the blessings from my father.
Akasema mimi nipokee baraka kutoka baba yangu ambaye ni baba zako.
Who are your ancestors? But the blessings that I'm giving you now, your father, is bigger than the one the father gave me.
Lakini baraka nazokupa leo mimi ni kubwa kuliko hata zile baba yangu amenipa.
If you respect that hierarchy, the power of God will go increasing.
Kama utaheshimu ule ukuu, Mungu, nguvu za Mungu zitaenda kwa kuongezeka.
That's why Jesus says, the one who believes in me will do things that I do.
Na ndio maana Yesu anasema aniaminie mimi atafanya kazi zifanye, sio zile tu, anaenda kufanya kubwa zaidi.
Not only that, they're going to do beyond. Because if you're a child, you receive from your father and you have your own talent, God increases you.
Kwa sababu unapokuwa mwana unapokea kutoka baba yako na una karama zako, Mungu anakuongeza.
The blessings of your father have excelled the blessings of my ancestors.
Baraka za baba yako zimezidi, mimezidi mibaraka ya baba zako.
Remain in the line of the God of your father.
Baki katika mstari. Yaani Mungu wa baba yako, unaenda kukutana na Mungu mkuu, anaenda kubariki baraka kubwa za mbinguni na za duniani.
You're going to meet the Almighty who's going to bless you with the blessings of heaven and blessing of the earth. If you pray like that, then you can see power of prayer.
Kama ukiomba hivyo, omba na utaona nguvu ya Mungu.
Let me finish tonight before we pray by telling you that prayer will stop confusion and will mark the difference.
Ngoja nimalize siku ya leo kabla tujaomba kwa kukuambia kwamba maombi yatasimamisha kuchanganyikiwa, yataweka alama ya utofauti.
This verse that we use here, 1 Kings chapter 8, 21 to 29.
Mstari ambao tumeitumia ule Wafalme wa Kwanza sura ya 8
They pray. 1 Kings chapter 18, verse 21 to 39.
18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21 mpaka 39.
Second point, prayer stop confusion and marks a difference.
Maombi yanazuia kuchanganyikiwa na naweka alama ya utofauti.
When Elijah came and prayed, what happened?
Eliya alipokwenda kuomba, nini kilitokea?
The Bible said fire came down and burned the sacrifice.
Biblia inasema moto ulishuka na kuchoma ile sadaka,
While the 450 prophets of Balaam, nothing happened for them.
na wale manabii wa 50 wa Balaamu wote.
The Bible says, when the people saw this,
Biblia inasema walipoona, watu walipoona,
verse 39, when the people saw this, they fell prostrated and they cried, the Lord, He is God.
na watu wote walipoona, wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
The Lord, He is God. Because of the prayer of Elijah, the confusion that was reigning in Israel that day was stopped, and everybody could come to say, it's only the God of Elijah who is God.
Kwa sababu ya maombi ya Eliya, ule kuchanganyikiwa ambao kulikuwa katika Israeli kuliishia pale pale, na kila mtu alikuja kusema ni Mungu pekee wa Eliya ambaye ndiye Mungu.
The Lord of Elijah who is God.
Mungu wa Eliya ndiye Mungu.
People of God, be a man of prayer.
Watu wa Mungu, muwe watu wa maombi, muwe watu wa maombi, na matokeo ya maombi yatafanya watu waamini, wamwamini Mungu wako pamoja na wewe.
Be a man of prayer. And the result of prayer will make people to believe in you and believe in believing in your God. Believe in your God and believe in you.
Watamwamini Mungu wako na kukuamini wewe.
When I told my father I'm going to get married.
Nilipomwambia babangu naenda kuoa
14 August
tarehe 14 mwezi wa 8 2003, nikiwa bado
2003. I was a student, fifth year in medical school.
mwanafunzi katika chuo cha udaktari, nikamwambia babangu naenda kuoa tarehe 27 Disemba mwaka 2003.
I told my father I'm going to get married on 27 December 2003. My father looked at me.
Baba akaniangalia.
It was sometime like this, 7 in the evening when he came from work.
Ilikuwa kama mida kama hii saa 1 jioni.
He looks at me and said, why?
Akasema, "Hey, kwa nini?"
I said, when I told him, when I was 21, I prayed God that before 30, at 29, I have to get married.
Nikamwambia nilipokuwa na miaka 21 nilimuomba Mungu kabla ya 30 nikiwa na 29 nitaoa.
And 4 years I spent with the war in Congo.
Na miaka 4
I didn't go to university.
nimetumia miaka 4 kwenye vita, sikwenda kwenye chuo.
Though it's not my fault that I'm not yet done with school.
Na sio kwa sababu kwamba sijamaliza shule, lakini nimuomba Mungu na Mungu anafahamu kwamba tulikubaliana nitaenda kuoa ndani ya umri huu.
But I pray God, and pray God knows that we agreed that I'm going to get married in this age. I don't need a criteria for me to finish to be first a doctor and married.
Sihitaji vigezo vya kumaliza niwe daktari kwanza nini, hapana.
My father did this. He counts.
Babangu akahesabu Septemba mwezi wa 10, wa 11 na 12, miezi 4, miezi 4 wewe kuoa.
September, October, November, December. He said, 4 months. 4 months for you to marry. You stay in my house.
Unakaa na nyumba yangu.
I've never seen you buying even a pass.
Sijawahi kuona hata ukinunua pass.
Ata pass,
I've never seen you even buying an iron.
pass. You say getting married in 4 months.
Unataka kuoa ndani ya miezi 4.
I'm a banker.
Mimi ni mtu wa benki, nafanya kazi benki.
Taking care of a woman is very expensive.
Kutunza mwanamke ni gharama.
As Pastor Ignatius was sitting there.
Muulize mchungaji Ignas anayekaa hapo.
Taking care of a woman.
Kumtunza mwanamke.
You appreciate the woman of somebody.
Hebu tambua mwanamke wa mtu.
It's not a joke. It's prayer, concentration, focus, and money.
Ni maombi, mkazo pamoja na fedha.
It's a lot of things. Hallelujah.
Hallelujah.
I'm not telling you if you're not yet married to be scared.
Nilikwambia, sijakwambia hivi kabla hujaoa uogope.
Because I was a student. Jacob, are you married already?
Yakobo, umeoa au bado?
Why not?
Kwa nini bado?
Listen now to this testimony.
I told God, I told my father I'm going to get married in December.
Sikiza ushuhuda huu. Nikamwambia Mungu naenda kuoa mwaka huu.
It was 17 August.
Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 8.
I said 27 December I'm getting married.
Nikasema tarehe 27 Disemba naoa.
We discussed, I argued my father for 4 hours. 4 hours.
Nilikaa na babangu kwa masaa 4.
4 hours. Until he called his big brother, who is like the elder in the family.
Masaa 4. Mpaka akampiga kakake mkubwa, ambaye ndo mkubwa kwenye familia.
He explained to him what is happening.
Akamwambia kinachotokea.
Then the elder says, yeah, maybe God spoke to the pastor to say that in 2004 he's going to come back, and the pastor doesn't want to go to heaven single.
Kaka akamwambia yeye ndio, labda Mungu aliongea na mchungaji kwamba mwaka 2004 atarudi. Na huyu mchungaji hataki kwenda mbinguni hajaoa.
Let him get married on 27 December.
Acha tu aoe huyo mwezi wa 12.
Then my father says, according to our customs, our culture, because you are our firstborn who's getting married, I was supposed to pay the dowry for you.
Hiyo babangu akasema, kwa mujibu wa tamaduni zetu, kwa sababu ni mwana wa kwanza ambaye anaoa, ilibidi nilipe mali kwa ajili yako. Ya mali.
It's in Congo there, it's the list of the things for mama.
Somehow. Kule Kongo wanataja, wanaleta idadi.
The list of the things for papa.
Wanataja vitu vya mama na vya baba na pesa ya kuwapa.
The money to give. The numbers of maybe cows or goats, whatever.
Wanakupa idadi ya ng'ombe, mbuzi wa kupeleka.
Now I'm a student.
Sasa mimi ni mwanafunzi.
My father told me, because you're in hurry, you want to get married, I'm not giving the dowry for you.
Babangu akaniambia, kwa sababu kuna haraka, unataka kuoa, sitoi, sikupi mahari, inabidi ujitafutie.
You must find it yourself. Now I have 4 months.
Sasa na miezi 4, Desemba inabidi nioe.
December I have to get married. Then I'm like, hallelujah. I just wanted you to accept.
Nasema haleluya. Nitaka tu ukubali.
I went home. I went in my bedroom.
Nikaenda chumbani kwangu, nikaomba, nikaomba, nikaomba.
I prayed. I prayed. I prayed. That year, I was preaching in university.
Mwaka huo nilikuwa nahubiri chuo, nikapata ufunuo wa El Shaddai,
I got the revelation of El Shaddai. God Almighty, all sufficient and all satisfying.
Mungu mkuu, anaye mtoshelevu, anayetosha,
El Shaddai. I told you when you seek, you get the revelation, you can get the answer to your prayer.
anayeshibisha. Nikasema unapomtafuta unapata ufunuo wa kupata majibu kwenda kwenye maombi.
He told me he's El Shaddai.
Akaniambia ni El Shaddai.
He is the Almighty.
Yeye ndiye Mungu mkuu mwenye nguvu zote.
He has all the power. He is all sufficient.
Yeye ni utoshelevu, anaweza katatua matatizo yote, lakini yeye atakushibisha.
He can sort out all your problems. But he's also all satisfying. He is the able to satisfy you with everything and to make you full.
Anaweza kushibisha na kila kitu na kufanya ujazwe.
Oh.
Ndio.
I said, yes.
Nikasema ndio.
Pastor, I did something very mad.
Nikasema mchungaji, nilikuwa na kitu.
The following day I went to university.
Siku inayofuata nikaenda chuo.
I went to internet cafe.
Nikaenda kule internet.
I sat on the computer.
Nikakaa kwenye ile kompyuta.
I typed a letter
Nikaandika barua
to El Shaddai.
kwa El Shaddai.
This is to let you know that on 27 December, Brother Jean-Claude Ndagano is getting married to Sister Gigi Binda.
Hii ni kukufahamisha kwamba tarehe 27 Disemba kaka John Claude Ndagano anaoa kwa dada Jigiminda.
Now, Gigi Binda, now I need you to give us money.
Sasa ninakuhitaji kutupa pesa.
I signed. I printed the letter.
Nikasign, nikaprint hiyo barua, nikaweka signature yangu, saini, nikatoa kopi ya pili, nikaenda kuona mchumba wangu, nikampa ile barua.
I made a signature. I make a second copy. I went to see my fiancée. I gave him a letter. I said, this is yours and this is mine.
Hii nikasema hii yako, hii yangu.
Every morning when you pray, you show it to God.
Kila unapoomba muonyeshe Mungu.
Evening we pray. God.
Jioni tukiomba unamuonyesha Mungu.
People of God, to cut the story short, on the 27th December, I got married.
Watu wa Mungu. Kufanya hadithi iwe fupi. Tarehe 27 Disemba nilioa.
I paid the whole money.
Nilipa mahari yote.
Nothing was missing because I had the revelation of El Shaddai.
Hakuna kilichokosekana. Kwa sababu nilikuwa na ufunuo wa El Shaddai.
But later, I got the revelation of Jehovah Shalom.
Lakini baadaye nikapata ufunuo wa Jehovah Shalom.
That means the God of peace.
Kwa nikimaanisha Mungu wa amani.
With him, nothing is broken, nothing is missing.
Pamoja na yeye hakuna kinachoharibika, hakuna kinachokosekana.
Jehovah Shalom, the God of peace.
Jehovah Shalom, Mungu wa amani.
That peace that keeps your heart.
Ile amani inayotunza moyo wako.
Because in your life, nothing is broken, nothing is missing.
Kwa sababu maisha yako mambo yameharibika, hakuna kinachokosekana.
Not only that I got married, but I built also a house.
Sio kwamba tu nilioa, nilijenga nyumba.
The first house that I stayed in, one bedroom, I built it.
Nyumba ya kwanza ambayo nimeishi, chumba kimoja, niliijenga.
I built.
Mimi mwenyewe niliijenga.
Student, no bursary, no salary, no tax shop, no badiadi, no moto.
Wanafunzi, hakuna hela wala mshiripa, wala mshahara, wala pikipiki, wala bajaji, wala biashara sina.
I didn't have a business. No business. What did I have?
Nilikuwa na nini?
I had only faith.
Nilikuwa na imani tu.
Ask my wife.
Mwize mke wangu alinipenda akiwa si kitu, lakini aitunza imani yake kwa Mungu na kwa Mungu wangu, na akanikubali.
She loved me when I was nothing. But she had trust in God and faith in my God. And she accepted me. Today, she's very happy.
Leo ana furaha sana.
No, she was very happy the first day but she's very, very happy.
Alikuwa na furaha sana kipindi kile, lakini ana furaha furaha sana.
To say, I couldn't miss this man.
Anasema nisingeweza kukubali kupoteza mwanaume huyu.
I couldn't miss this man.
Nisingekubali kupoteza mwanaume huyu.
People, when I paid dowry,
Watu, nilipolipa mahari,
can I give you a detail? I got money from people I don't know.
nilipata pesa kwa watu nisiowajua.
When I built the house, I got Western Union money coming from people I don't know.
Nilipojenga nyumba, nilipata ya kutoka Western Union kwa watu ambao nisiwafahamu.
And God told me, the season of manna is not yet expired.
Mungu wangu aliniambia wakati wa mana haujaisha bado.
I can send manna from heaven for you.
Naweza nikatuma mana kutoka mbinguni kwa ajili yako.
For proof, when we were married, my wife can tell you, twice money appeared in our house.
Kwa uthibitisho tulipooana, mara mbili pesa imetokea ndani ya nyumba yetu baada ya kuoana.
We don't have money at all.
Tulikuwa hatuna hela kabisa.
It's too much.
Ni kubwa sana hiyo.
I'm now shocking your head.
Naanza kushutua kichwa chako.
It's like it's want to explode.
Ni kama kinataka kupasuka.
You say, Pastor, this is too much. Stop there. I'm stopping there.
Sasa hii ni kubwa sana, naacha.
I'm stopping there.
Na mimi naachia hapo.
People, listen to me.
Watu nisikilizeni.
God is powerful.
Mungu anazo nguvu.
There is nothing that you believe in that God can do that he can't do.
Hakuna kitu ambao wewe unachoamini na Mungu ambacho anaweza kufanya na asiweze kufanya.
I believe that I'll get married.
Naamini kwamba nitaoa.
And I started I wrote my letter.
Nikaandika barua yangu.
Where did I find it?
Niipata wapi?
I found in the Bible, Israel was in attack.
Niipata katika Biblia. Huyu mtu alikuwa ameshambuliwa.
Sennacherib was attacking Israel.
Watu walikuwa wanashambulia Israeli.
The king wrote a letter and presented it to God.
Mfalme aliandika barua na akaonyesha kwa Mungu.
God can read a letter.
Mungu anaweza kusoma barua.
You think God cannot read? He can read a letter.
Kwa sababu Mungu hawezi kusoma. Mungu anaweza kusoma barua.
And why did I write it?
Na nilichoandika mule, kwa sababu kule Kongo
Because in Congo, when people are poor, when you want to get married, you write a letter like that.
watu wanapokuwa maskini, unapotaka kuoa unaandika barua.
You make copies.
Ndio kama
You go, you give your pastor, you give your uncle, you give the people that you know.
unampekea mchungaji wako, unampa mjomba wako, unawapa watu unaowafahamu.
But me, I said, I won't give anybody.
Lakini mimi nikasema sitompa mtu yoyote, nitampa tu El Shaddai.
I'll just give to El Shaddai. People, El Shaddai made me married.
Watu El Shaddai alifanya nioe.
El Shaddai built for me a house.
El Shaddai alinijengea nyumba.
Now, the day I went to find a house, I had, all my savings were $5 US.
Sasa siku ambayo nimeenda kutafuta nyumba, akiba yangu yote ilikuwa $5.
$5 US.
$5.
Now, when my father accepted that I get married, then he said, hauna nyumba, hauna tapasi.
Babangu alipokubali tu nioe, told me you do not have a house, you don't even have an iron.
I went to look for a house.
Nikaenda kutafuta nyumba.
I went to see a state agent.
Nikaenda kuwaona wale watu wa viwanja.
I said, I need a house, but in this area.
Nikamwambia nataka nyumba katika eneo hili.
That area is called Rigini in Kinshasa.
Hiyo eneo inaitwa Rigini.
It's an area where there are the professors of university and some ministers of government stay.
Ni eneo ambalo wanakaa wakufunzi wa vyuo na baadhi ya mawaziri wanakaa kule.
They say, me, this is the area I'm going to stay.
Nikamwambia hili eneo ndo ninaitaka.
On a street which is paved.
Mtaani ambao kuna rami.
Because me, I grew up in the...
Mimi nimekuwa kwenye, nikasema hapana, sio watoto wangu huko.
I said, no, not for my child, not for my children. I went to that place.
Nikaenda katika hilo eneo
Why? Because I know that I am a minister of God.
kwa sababu nilikuwa nafahamu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu.
If the minister of this government stays in this area, me, I am a minister of God.
Kama watumishi wa serikali wanakaa hii, mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu, ninaenda kukaa hapa.
I'm going to stay here. When I spoke to that estate agent, it was a Sunday.
Nilipoongea na yule akaniangalia. Ilikuwa Jumapili.
I was coming from church, wearing a suit with my tie.
Nilikuwa toka kanisani. Nimevaa suti na tai yangu.
It was sweat. It was hot in Kinshasa.
Ilikuwa joto Kinshasa, natoka jasho.
I was sweating. But remember, me, I like to sweat when I preach.
Lakini kumbuka, napenda kutoka jasho niko nahubiri.
Because the Bible says, by the sweat of his face, you shall eat your bread.
Kwa sababu anasema kwa jasho lako utakula, kwa jasho lako mkate unakuja.
Your bread. When I sweat like this, bread is coming. Pastor, you don't know that.
Hallelujah.
I don't have a problem to sweat.
Sina shida na kutoka jasho.
It was like a curse, but for me it's a blessing.
Ilikuwa kama laana, lakini kwangu ni baraka.
By the sweat of your face, you shall eat your bread.
Kwa jasho lako utakula mkate wako.
Me, I eat the bread because I sweat a lot.
Ninakula mkate, ninatoka jasho sana.
Now imagine one sweat, $1,000.
Hebu jasho moja $1,000.
Another sweat, $1,000. Another sweat, $1,000. How many US dollars have I made already here?
Jasho moja $1,000. Nina dola ngapi tayari mpaka sasa?
Not that you're going to give me, but God will pay me.
Kwa sababu sio kwa sababu utanipa, ila Mungu atanilipa.
Because God is faithful.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Whatever he says, he does it.
Chochote anachosema anakifanya.
God is actually chained by his own word.
Mungu
By his own word.
amefungwa na maneno yake mwenyewe.
He cannot do otherwise.
Kwa maneno yake mwenyewe. Hawezi kufanya vinginevyo.
Understand me, people.
Nieleeni watu.
Take God by his words.
Mchukue Mungu kwa neno lake.
If he said, he will do it.
Kama amesema atakifanya.
When I arrived there, the estate agent looked at me.
Nikafika pale. Wakasimama wakaniangalia.
I had my Bible in hand, a big Bible.
Na Biblia yangu mkononi. Biblia kubwa.
He says, oh, you are a pastor.
Wakasema, wewe ni mchungaji.
Ah, we love you, pastors.
Tunakupenda mchungaji.
You have a lot of money.
Una pesa nyingi.
I'm going to show you a house.
Nataka kuonesha nyumba.
You see, I brought already my status at this level.
Nimeshaleta hali yangu hapa juu. Nimejitambulisha huku juu sasa tayari.
When now you went, they look at you, what do they say?
Wanapoangalia wanasemaje?
Ingilia kule, ingilia kule.
Sema enter there.
Because you don't show your standard.
Huoneshi viwango vyako.
Pastor, you know, when I was coming in Tanzania, I paid economy class.
Unajua nilipokuwa nakuja Tanzania pastor, nilipia tiketi ya kawaida ile.
I'm waiting for us to now to go in the flight.
Tunasubiria kwenda kwenye ndege.
They call, they say, business, first class, first, come.
Wakasema wale wa ngazi ya kwanza business ingieni.
Somebody came to me.
Mtu akaja kwangu.
I was sitting wearing a jeans and a t-shirt.
Nilikuwa nimevaa t-shirt na jeans.
He said, Pastor, Pastor, they are calling you.
Akaniambia mchungaji, mchungaji, wanakuita.
I said, they're calling who?
Nikasema wanamuita nani?
They said they call people of first class.
Wanaita watu wa ngazi ya kwanza.
Then I was there, I said, yeah, I didn't pay for first class this time.
Nikasema ndio. Nikasema sikulipia first class wakati huu.
I'm going to missionary trip and I just paid economy class.
Ninaenda kwenye trip ya kimisheni nimelipia tiketi ya kawaida.
You see, people look at me, they say, this one, he can only be in first class.
Watu wananiangalia sema huyu anaweza kaa kwenye first class.
He can only be in first class.
Anaweza kaa kwenye first class.
People see you. How do they see you?
Watu wanakuonaje?
You look like a man.
Unaonekana mtu kama umechoka mbaya.
Behave like a child of God. Very
Hebu kuwa kama mwana wa Mungu.
hallelujah.
Hallelujah.
Pastor, they are calling you for first class.
Wanakuita kwenye first class mchungaji.
I said, no, this time I didn't pay first class.
Nikasema hapana, wakati huu sijalipa first class.
I don't say I'm not in first class.
Sikusema sipo first class.
This time I didn't pay.
Nikasema wakati huu sijalipia tu first class.
You understand? I didn't lie.
Unanielewa? Sikudanganya.
The Bible says, let the poor say I'm rich.
Biblia inasema wa maskini waseme sisi ni matajiri.
Why should I say I can't afford first class?
Kwa nini niseme siwezi kulipa first class?
Well, I can afford it, but I don't pay it.
Ninaweza kuilipia lakini sijalipia tu.
Hallelujah.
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 That man, the estate agent, took me to Rigini.
Yule mtu akanipea kwenye eneo.
And he showed me, he said, you see this
Akasema unaona hili eneo hili?
big plot there?
Hili eneo kubwa ni la profesa
It belonged to a professor at the Faculty of Economy.
katika kitengo cha uchumi.
At the back there is building flats.
Kule nyuma anajenga nyumba.
But he died 2 months ago.
Amekufa miezi miwili iliyopita.
There are 2 flats that are built already. People have taken.
Kuna ghorofa mbili zimejengwa.
They were building a third one, but they are only on the fourth brick.
Walikuwa wanajenga ya tatu. Ila wako tu katika ngazi ya 4.
And he died. The children are unable to continue.
Watoto wanashindwa kuendelea.
But his child is ready that if you bring your money, you will build yourself there.
Lakini mtoto wake akasema ukileta hela utajenga wewe mwenyewe.
Then you're going to do calculations.
Tutafanya mahesabu ya kukaa pale kwa miaka mingi kulingana na pesa uliolipa.
You stay there for many years for the amount of money that you build. I say, yes, let me go there.
Nikasema ndio, ngoja niende pale.
Let me go there.
Ngoja niende pale.
2003, I have $5 US.
Mwaka 2003 nina dola 5.
We arrived there. I saw the man.
Nikaenda pale.
He told me, but this place, we calculate.
Nikamwona mtu.
He says, okay, it's going to be $60 US per month.
Akasema hii eneo itakuwa dola 60 kwa mwezi.
We need your deposit of 3 months and any other amount of money that you have so that we finish to build quickly for you.
Nataka hela yako ya miezi 3 na hela yote ulionayo ili tuweze kumalizia kujenga haraka.
And then we're going to calculate. Okay, sir, we're going to send the contract.
Tutakutumia mkataba.
They say, okay, Pastor, when are you ready to come so that we start quickly?
Akasema mchungaji, uko tayari lini tuje tuanze haraka?
I'm now thinking.
Niko nawaza.
Then he says, okay, today is Sunday. Can you come by Wednesday?
Nikasema leo Jumapili, uweza kuja Jumatano?
I said, yes, Wednesday.
Nikasema ndio Jumatano.
Yes, Wednesday.
Jumatano.
Wednesday.
Jumatano.
How much do I have?
Na ngapi? Dola 5.
$5 US.
Dola 5.
Wednesday, 180.
Jumatano dola 180.
$5, my savings for 6 or 7 months. $5.
Akiba yangu ya miezi 6 dola 5.
Now I have 2 months, 2 days.
Sasa nina siku mbili dola 100, dola 180.
Yes. Monday,
Jumatatu
somebody came to look at me.
mtu akaja kunitafuta.
Say, God put in my heart to bring you this envelope.
Sema Mungu ameweka ndani moyo wangu kukuletea hii bahasha.
They gave me, I was at Hostel University.
Nilikuwa niko hostel chuo kule.
I opened $50 US.
Nafungua dola 50.
5 plus 50, it's 55.
5 jumlisha 50, 55.
55, ne?
55.
Tuesday, I received a call from Patrick, a friend of mine in America.
Jumanne nikapokea simu kutoka kwa Patrick, rafiki yangu aliye Marekani.
Jean-Claude, there is somebody in Belgium who's trying to send you money, but he doesn't have your phone number.
John Claude, kuna mtu Belgium ambaye anajaribu kutumia hela lakini hana namba yako ya simu.
Then he called me, asking me to send you that money.
Amenipigia kukuambia wewe utumie hiyo hela.
I have $110 US for you.
Nina dola 110 kwa ajili yako.
I said, who that man?
Nikasema wewe mtu ni nani?
He says, Ogi Masamba.
Akasema Ogi Masamba.
Ogi Masamba.
Ogi Masamba.
I looked, I checked in my brain.
Nikaangalia.
I've never met in my life any person named Ogi Masamba.
Nikaangalia katika kichwa changu. Sijai kuona naye mtu yote mwenye Ogi Masamba.
I want to think. And God told me, it's an angel of God.
Nikafikiria, Mungu akaniambia nina tabia ya Mungu, usijali.
Don't worry. Say yes. I said, yes, send the money.
Mwambie ndio. Nikamwambia ndio, tuma hiyo hela.
They sent me 110.
Akanitumia 110.
Wednesday morning, I went to Western Union.
Jumatano asubuhi nikaenda Western Union, toa 110.
I took 110. 55 plus 110, how much is it?
55 jumlisha 110, 165.
165.
165.
Wednesday, 12 o'clock, I was preaching to the students.
Jumatano saa 6 mchana niko nahubiria wanafunzi.
Under the sun, I preached to the students.
Juu chini ya jua nahubiria, nahubiria, nahubiria.
I preach, I preach, I preach. I sweat.
Nikatoka jasho.
I sweat. I sweat.
Nikatoka jasho. Nikatoka jasho.
Somebody brought me a juice.
Mtu akaniletea juisi.
I drank my juice cold.
Nikanywa juisi yangu ya baridi.
I was happy.
Nikawa nimefurahi.
But a young lady came.
Binti akaja akasema, mchungaji, nataka kubariki.
Said, Pastor, I want to bless you. She shook my hand like this.
Akanishika mkono wangu hivi.
In Congo, we call it mbote ya likasu.
Kongo tunaita mbote ya likasu.
Makofi
Hands
They hide there.
wanaficha kitu kwenye mkono.
Yeah. Then I say, I'm waiting for her to leave. She's talking a lot.
Nikasema nasubiri aondoke, naongea sana, mbona malizi?
I was like, just leave. I want to see what is here.
Ondoka, nataka niangalie kilichopo humu ndani.
She's talking, talking, talking.
Anaongea, ongea, ongea.
I want to check what is in.
Nataka kuchungulia kilichopo humu ndani.
When she leaves, I check.
Alipoondoka, nachungulia dola 20, 165 jumlisha 20, 185.
$20 US. 165 plus $20 US. How much it is? $185 US.
Dola 185.
How much do you need? I need 180.
Tunahitaji ngapi? Nahitaji dola 180.
The Bible says God gives beyond what we ask or even we dream.
Biblia inasema Mungu anatoa zaidi unachokiomba kuliko unachokiwaza.
That's why I told you must dream.
Ndio maana nikasema lazima uote, lazima uombe.
You must ask. God will give you beyond.
Mungu atakupa zaidi.
And I called my fiancée. I said, let's go to Rigini.
Nikampigia simu mchumba wangu. Nikasema twende Rigini.
Just me, did you get the money now? I said, I got the money.
Akasema hela iko wapi? Nikasema nimepata.
How did you get the money?
Nimeipataje?
The God of heaven sent his angels to bring the money.
Nikasema Mungu wa mbinguni alituma malaika zake kunipa pesa.
I went to pay for that house.
Nikaenda kulipia ile nyumba.
I'm going to continue the story tomorrow because it's too long.
Nitamalizia hadithi kesho kwa sababu ni ndefu sana.
I'm going to tell you how I got married, how I finished the house.
Nataka nikwambie nilioaje, nilimalizaje nyumba.
The day of my wedding, the house was not yet finished.
Siku ya harusi yangu nyumba ilikuwa haijakamilika.
There was no concrete.
Kulikuwa hakuna sakafu chini.
There was no, how do you call it? Plaster.
Kulikuwa hakuna, haijawekwa rangi.
The wall was not plastered and there was no concrete.
Na hakuna sakafu.
But when we were dancing, somebody came to me with an envelope.
Lakini tunapocheza mtu akaja na bahasha.
People are giving money in the plastic there.
Watu wanatoa katika kapu lile.
He said, son, this one you must put in your in there.
Akasema, mwanangu, hii inabidi uifiche kwenye mfuko wako, mfuko wa suti.
You see, in the suit in there. This is good for you.
Hii ni nzuri kwa ajili yako.
You should not put it there.
Usiweke mwe kwenye kapu.
It was the exact money that I needed for the concrete and the plastering.
Ilikuwa hela kamili niliyohitaji kwa ajili ya kusakafia na kuweka ile plaster.
But tomorrow I have to enter in that house.
Lakini kesho nitakuwa niingie kwenye nyumba.
I had only one bed, nothing else, nothing else.
Nilikuwa na kitanda kimoja, sina kingine. Sina kingine.
A pastor called me to say, I was supposed to come to your wedding, but something happened.
Mchungaji akanipigia, akasema, nilikuwa nataka kuja kwenye harusi yako, lakini mambo yametokea.
I won't come.
Sitokuja.
I've paid for you, booked for you and your wife.
Nimekulipia. Nimekulipia wewe na mke wako.
7 days at a hotel next to Congo River.
Siku 7 katika hoteli pembeni na mlima Mto Kongo.
My wife, she's there, she's watching too.
Mke wangu
She's never traveled. I took her to travel.
hajawahi kusafiri. Nilimsafirisha kwa mara ya kwanza.
Honeymoon.
Honeymoon.
A prayer man, prayerful man, took a woman to honeymoon for the first time.
Mtu wa maombi alimpeleka mwanamke honeymoon kwa mara ya kwanza.
We're waking up in the morning, you look at Congo River.
Tunapoamka asubuhi unaona Mto Kongo.
Prayer will make you see the wonders of this world.
Maombi yatakufanya uone maajabu ya dunia.
Prayer will take you to the levels where nobody can take you.
Maombi yatakupeleka kwenye hatua ambayo hakuna mtu anaweza kupeleka, ambao hata wazazi wako hawajakupeleka.
Where your parent never took you, prayer will take you.
Maombi yatakupeleka.
When I went there 7 days, they finished the plastering the house.
Nilipoenda kule siku 7 wakamalizia nyumba.
During the wedding, a department of prayer of the church
Siku ya harusi, ile kitengo cha maombi cha kanisani wakaniletea ile voucher.
brought me a voucher. Pastor, we have a voucher for you.
Mchungaji, tunayo voucher hii.
This is for the couches of your living room.
Ni kwa ajili ya makocha ya sebuleni kwako.
A brother-in-law offered me a TV.
Mwingine akanipa TV, nyingine DVD player.
Another one, DVD player. Then in a family, brothers the chairs for the garden.
Familia wakaniletea viti vya kwenye garden.
All the house was full.
Nyumba ilikuwa imejaa.
Even we had a 50 kgs of rice plus 5 liters of oil to start our life.
Ikafika na hatua. Tulikuwa na mfuko wa kilo 50 wa mchele na lita 5 ya mafuta ya kuanza maisha yetu.
Because God is a God of preparation.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa maandalizi.
Before he made Adam and Eve, he created the Garden Eden for them to be there.
Kabla hajamkutana na Adamu na Eva, alitengeneza Edeni ili hivyo pale.
People of God, I finished there today.
Watu wa Mungu, hebu tusimame sasa, tusimame.
Lift up, stand up where you are.
Simama hapo ulipo.
Clap the hand for God.
Piga makofi kwa ajili ya Mungu.
The God of heaven responds to prayer.
Mungu wa mbinguni anajibu maombi.
The God of heaven responds to prayer.
Mungu wa mbinguni anajibu maombi.
You can start to pray now.
Unaweza kaanza kuomba.
Start to pray now.
Unaweza kaanza kuomba.
He will stop confusion.
Unaweza akazuia kuchanganyikiwa.
He will make a difference.
Ataleta utofauti.
He will stop confusion and make a difference.
Atazuia kuchanganyikiwa na kuweka utofauti.
Come on, pray.
Hebu omba.
Shabrababarakaseta.
Rekesheteria bakosa ikatora bashaka.
Mandara brosa.
Ribo seketaria bakosa ika.
I spoke a lot to bring you something.
Nimeongea sana kukuletea jambo.
I hope that you have got a dose of word that can push you to believe and boost your faith.
Ninaamini umepata mlango wa neno itakao kusukuma kuamini na kuinua imani yako.
You can now start to pray.
Unaweza kuanza kuomba, mwambie Mungu, nataka kuona muujiza.
Say, God, I want to see a miracle. I like mujiza.
I want a miracle.
I want to see miujiza.
I want to see a miracle.
Mungu wa mujiza.
God of miracle.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I want miracle in my life.
Nataka miujiza mu maisha yangu. Nataka Miujiza maisha yangu.
I want miracles in my life. In my life.
Pray.
Omba.
Ask for a miracle.
Naomba muujiza.
Mandarabrosa.
Rikariabaseketeriaboshaka.
Zebregadarabrosa.
Rikarababosekete.
Pray seriously.
Omba. Omba kwa kumaanisha.
Pray earnestly.
Omba kwa bidii.
Pray with conviction.
Omba kwa kushawishika kutoka ndani.
Nataka miujiza.
I want a miracle.
Nataka mujiza.
I want a miracle.
Nataka mujiza.
I want a miracle.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mujiza.
Miracle.
Mujiza.
Miracle.
Mujiza.
Miracle.
Mujiza. Come on, people.
Miracle. Come on, njoeni watu.
Shabra baba barakasa.
Riba koria tarabasheka.
Shebre baba rakateka.
Rekerabo sheketorianda.
Marabrosa.
Rikarabababo sheketoria basika.
Shebre baba. Ikarabrosa.
Reketeria bababo shekaria bakosa.
Yeka. Yokoseta.
Rikarabababa sheketoria basika.
Shebrokosata. You are a young man.
Wewe ni kijana mdogo, miaka 25, 26, 27, unaweza kuoa, hauna kazi, muombe Mungu.
25, 26, 27. You can get married. You don't have a job. You can ask God. God is able to take care of you.
Mungu anaweza.
You are a woman in this place.
Wewe ni binti katika eneo hili, umeolewa na hauna mtoto na una tatizo, Mungu anabariki.
You are married and you don't have a child and there's a problem. God blesses and gives maternity.
Na katika kipindi cha watoto na kuombea kwa jina la Yesu, muujiza juu ya maisha yako.
I pray in Jesus' mighty name, a miracle in your life. You are unemployed. There is no job for you.
Hauna ajira, Mungu anaweza kukutunza katika serikali.
But God is able to take care of you better than the government. Amandara brosa, Shebrababarokosa, Medorobrosa, Rebrokosata, Shebrabababara, Setekeria bro.
Rikariabasika, shekariabakoseka, rekariabakoseka, rikarabasheka, rekariaboshaka, rikarabosheka.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, pray. Shebrababarakasa, Mandara bro.
Rabashekariabakoseketeriaba, rikariabaseka.
Pray seriously.
Omba kwa kumaanisha, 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 omba.
Pray seriously. Pray seriously. Pray seriously. Pray seriously. Pray seriously. Pray. Shabarakatakaria brosa.
Rekeriabasheketeribo rebo sikaria baba baba koria tarabasika rikariabashakatora basika rekariabasheteriabokosika tarabao rikarebo shekeria parabakosa ikataraboko.
Shebrababa. Mandara brosa. Sete ketoko. Ribrosata. Shebrakasa. Mandara brosa. Rebrabababa. Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
The prayer of a righteous man is powerful and is successful.
Maombi ya mwenye haki yana nguvu na yana matokeo.
Shebrababa, Shebrokotokoria, Marebra, Rekoseta, Zebrekatakarabros, Shebreberekoto, Marebros, Ibrababa, Ekatakambara, Ekatakaria brosa.
Ribo sikarabaya tarabakosha ikatarabakose rikarabakoria parabarenderebosika rababariandarabakosi kariabababo seketeriabakosika rikarababababo shekeria pakaria tarabasika rikaria pakoria ndarabakosa.
Are you praying?
Unaomba uko, unaomba uko, unaomba.
Are you praying? Are you praying? Pray. Pray, my brother.
Omba, omba kaka yangu, omba dada yangu, ichukulie kwa kumaanisha jambo linakuja.
Pray, my sister. Take it seriously. Something is coming. You can change your destiny. You can change your future.
Unaweza kubadilisha hatima yako, unaweza kubadilisha mwisho wako, unaweza kubadilisha hali ya maisha yako kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi.
You can change the situation of your family with prayer. With prayer. With prayer. With prayer. With prayer. With prayer. Shabrababara.
Oriabakatariabasika rikariabakose ketariabashaka rikarababose keriatarabakose ribose kenderebokosa ikataraboshaka.
Shetakatakatarabros. Zebresa. Rebrosa. Rebrosa. Eka. This evening, we are asking for miracles.
Jioni tunaomba muujiza, muujiza juu ya maisha yako, muujiza juu ya familia yako.
Miracles in your life. Miracles in your family. Miracles are things that no man can do for you.
Miujiza ni vitu ambavyo hamna mtu anaweza kukufanyia.
Only God can take you to a position that you need to have in 15 years, but you get it in 1 year.
Mungu pekee ndio anaweza kukupeleka katika hatua ambayo miaka 15, lakini unaipata ndani ya mwaka.
Only God can do that.
Mungu pekee anaweza.
Oh, there is a miracle for you.
Kuna muujiza kwa ajili yako, uko muujiza kwa ajili yako.
There is a miracle for you. Believe you me. If he has done it with me, he can do with you.
Niamini, amefanya kwangu, anafanya kwako pia, anafanya kwako pia,
He can do with you. I'm not his preferred child. He can do also with you.
anaweza kufanya kwako pia.
Shabrabababaraka.
Rikariabakos.